Rieta. Asafi kabisa. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kumbe nitoje kudunda kwa filamu yetu Alohi Walana kivumbi kitambulikanacho kwa jina The Center Motion Pictures Corporation of America. Kama kawa hawa ni wana Club Vegas Production leo hii wakuletea nini? The Center, The Center. Shwali kabisa. Basi nakuambia ndo title ya movie leo hii wazi kabisa. Alright, basi kumbe tudunda moja kwa moja, kumbe ni mpaka upande wa Russia, ukilipenda zaidi zaidi ni Moscow, penye kumbe watata hivyo ridi kweli kuna hili genge la kikosi cha magaidi walokuwa kwa sasa wanauziana pale, basi kumbe na kuambia makombora hatari hatari, magaidi waliokuwa pale basi materrorist muafaya. Bahati nzuri ni kwamba kumbe already kikosi cha wana FBI, wana Federal Bureau of Investigation, wasee walioja kuelewa ile story na ikabidi kumbe kwa sasa lazima kweli wangaliweja kabiliana na hawa walagai. Mambo namna gani? Kumbe kwa sasa hivi pale basi kumbe Sorora Rieta genge lenyewe na kuambia kumbe lakini Arahaji limedunda area zenyewe hizi. Mambo namna gani?
Welcome to Moscow.
Karibu upande wa Moscow. Santi sana. Lakini kumbe already wenye waliokuwa wana deal nao kawaida pale basi na kuambia ni lile genge la Wasovieti. Moja kwa moja kamjeshi wenyewe walikuwa wameambililiwa ya kwamba waweje kuleta dhahabu.
Expecting you.
Kisha na maana kwa sasa already kumbe nao ni waweje kupatiwa ile yani lile kobora. Asanti sana. Gidana wakati wenyewe already kumbe hapa ni aje? Yes, wana FBI nikakwambia already kweli walikuanga ridho vinonzero zaidi ya sana. Na ukweli wa mambo ni kwamba this time lazima pale wangalioja ku make sure kudhibitisha already kumbe tata hawa makauzi manze pale basi hawajaweja ama ile deal na haijaweja kuiva. Cheki mambo mdogo mdogo, kumbe pale basi kweli makauzi walioja kudunda location yenyewe ile wasiwe na habari already kumbe tatapa nikakwambia already kweli kuna wenye wako ridho na wako macho vinonzero zaidi ya mbele. Cheki mambo genge la Wasovieti naro na kuambia kumbe already pale basi liko inadi tena vinonzero.
Salam alaikum.
Salamu alaikum. Haisulu. Yes, Mr. Kurarov ndiye mwenye kwa sasa hivi na yuasema yale maneno. Kawaida akina Arhaji hawataki mchezo. Bora tu kumbe sasa ni waweje ku make sure ya kwamba already sasa hivi pale washaweja kupata zile burugo walizokuja pale basi kuzipokea hapa.
Please.
Jamaa waleja kuonyeshwa kuna lingine manze, kaeni chini. Lenye liko ni kwamba kumbe wa sasa hivi ni aje, msijali, sababu ni kwamba zile room zingine zishaweja kuchukuliwa eti sababu ya anti-terrorist, yani anti-terrorism summit. Yes, mjadala usiokuwa wa magaidi ama pale basi wakuja kupigana na magaidi na kumbe ni wao wenyewe. Cheki already kumbe hapa kuna briefcase nne kijumla, kawaida zilikuwa pale basi ni dhahabu zenye kumbe wa Sovieti waliokuwa wazihitaji. Safi kabisa. Ye, ni nini mbaya? Wewe hapana, toa bunduki kabisa. Hapana kuambia deal zingine kama hizi kweli lazima washenzi waweje kuwalidho vinonzero zaidi ya mbele. Asanti sana. Kidhana wakati wenyewe nikakwambia genge la kikosi cha wana FBI sana sana wako macho vinoma zaidi ya mbele. Asanta.
Understand you are anxious here in your enemy's territory, but that is precisely why you are safe.
Rieta.
No
Kabisa wasikia ni kwamba kumbe hapa ni aje.
knows this.
Kauzi Kolarov akija kuonyesha ni kwamba kumbe hapa mko salama salmini, sababu ni kwamba kumbe hata idili yenye pale penye tunafanyia hakuna yeyote mwenye kumbe this time na yeye akajua venye mambo yalivyo. Asanti sana. Kweli kweli kila kitu pale basi kweli wana FBI wasikiza na wakaja kuelewa vizuri already pale kumbe ile deal kishaiva moja kwa moja kubwa watakuja kududa kule ndani ndani, kisha na maana waweje kuhakisha already pale basi wale majangili washaweja kubabwa.
No
We are honest criminals pale basi masovieti wasema mambo namna gani? Haraka upesi kumbe this time kombora lenyewe lilikuanga inadi. Haraka upesi moja kwa moja kumbe this time kawaida washenzi wanaje kuelewa right.
mind.
Kago washaweja kuipata kisha na maana aha zenyu nazo ziko wapi? Tizama mambo already kumbe na kuambia niko bora lenye kumbe this time pale basi lingeliweza kuleta madhara na ni madhara mengine hatari na kuambia pale brother, wacha tu. Asante sana. Kandona hayo already kumbe sasa nazo briefcase nizoje kupata kuwekelewa pale. Kagua lugha already kumbe sasa ni aje washenzi waweje kuzipata pata. Yes. Walala. Kumbe ni magordi bana kuambia madhahabu. Muofaya muofaya. Asanta. Ehe.
Vipi vipi mashi, yani washenzi waliweja kuona sawa. Wewe unapendezwa na burugo? Safi, kauzi akaja kusema ni kwamba kumbe kagori pale basi iko seti. Safi safi already kumbe tata already yale maneno yashaweja kuisha na moja kwa moja kumbe this time hakuna lingine. Right. Bila funguo kawaida lile kombora lilije likafanya kazi. Safi kabisa kumbe tata pale mnafaa kuelewa vile. Alright basi kasemekana ni githana wakati kumbe sasa pale basi wakuja kucelebrate. Na ukisikia ni kucelebrate hakuna lingine. Watu kumbe tata hivi ni waweje kuwa nini? Safi. Waweje kupata kanywaji ya garau. Cheki. Kawaida inaitagwa potato vodka, kawaida ya Wasovieti. Yes, wameamini vodka sana. Alright basi kumbe lija kuonekana kuna lingine. Sawa sawa. Ogo akigweta jeshi. Haisulu. Wasi hapa kumbe this time kitu nareje kuipiga haraka upesi. Cheki mambo namna gani? Tikolu kona kutwika. Haisulu sisi hatutakagi kukunywa tukiwa kazi. Wale wengine kumbe mashina lenu yasambaziwe. Wasiwe na habari ya kwamba already kumbe this time. Cheki ma FBI na walishangaa wakaja kushindwa kwani kuna edaji huko ndani. Sababu ni kwamba kumbe already wanafaa waweje kuwa wamechomoka chomoka. Ai! Tukika hapa already mambo yataweja kubaki ni mengine mabaya. Lololo bado ni waweje kupata kusikiza sababu hawaoni already kumbe this time venye kana umana. Yes, biashara hapa hivi kumbe sasa ni aje? Wasee walianza kuelewa ai, kwani hiyo dogogyo ilikuwaga na nini, kwani ni changa? Angalia mambo, washaanza kusema kumwona tubo wote wote. Kumbe ni aje? Wasovieti wako na jiga wametusaliti. Wauawe, lakini hakuna hata mmoja mwenye alijaribu. Wote wakaanguka style. Wacha kidogo, kumbe ma FBI na walishangaa akachanganyikiwa kwani kumeendaje. Kabla waelewe already, kumbe brother na kuambia pa mambo ni tafash. Cheki mambo. Lo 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 lo.
Sleep well, chap.
Kidogo, santi sana. Ukisikia Simon Templar starring ukulasani ndiye huyu. Already kumbe yeye mwenyewe aliweja kuelewa kombora ni langu na dhahabu ni zangu. Fungua akaweja kuitia pale basi shigoni. Kisha na maana sasa kweli kuja kulitegua alafu pale basi kumbe jamaa akaweja kutega beacon. Kawaida kumbe this time pale basi kumbe ni ya kuja kuwaita wana Interpol waweje kuja area zenyewe hizi kuja kulichukua lile kombora bio bio. Lakini kumbe dhahabu already kumbe ni zake msee na jina Mr. Simon. Cheki. Faster faster, chukua kabagiko. Anza pale basi kupakua pakua burugo. Ghafla no sio. Wewe sitaki mtu tugane na yeye hii mali. Hii nakwambia ni faida tupu bila kukaunti hasara. Walala. Chuka zaidi kumbe already. Cheki. Hapa nakwambia kuna moto wenyewe mwenyewe already kumbe this time alikuwaga bado sasa hivi mshenzi yuataka kuingililia kwa hidiru, lakini kumbe this time kakauma na viba. Ghafla. Walala. Muri maskini pale basi chunga mali ile. Neke modo. Wataka kuniua already kumbe hapa kuna mali nyingi tugewana. Ghafla kumbe ma FBI walioja kuona hapana. Agent Cooper alikata kauli moja kwa moja kumbe this time ni kuja kuchomoka kuja kuelekea area zenyewe zile. Hali ni kwamba kuja kuelewa kuna endaje dani dani. Hapa si mambo mtezo. Mtu wenyewe inaye kumbe this time nakwambia uli ni kichwa gumu. Siwe na habari kumbe mwenyewe ana deal naye nakwambia kweli ye mwenyewe ndiye wazimu mguruki. Cheki mambo. Chizi mtaani namna gani? Wacha kidogo kumbe ni aje Agent Cooper naye yuwa kuja hapa hivi haraka upesi. Mambo vipi lo maskini kumbe bolio mwanaume chunga zaidi. La la la. Iko nini wewe? Lo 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 la la. Ehe. Mwanaume kumbe hapa hivi nakwambia kweli amedhimira, lakini zake plani already kumbe ni kuja ku make sure kudhibitisha zile dhahabu amezipata. Cheki plani yake ni kuja kuchomoka hapa hivi na dhahabu, hata hana haja na mtu wenyewe. Lo lo lo. Chunga maisha maskini pale basi nakwambia Morio. Mtu wenyewe ina yako na haja na dhahabu na kobora pia. Why? Goodbye.
My finger's on the trigger button.
Right, my finger is on the trigger button. Na alafu kumbe sasa nikifinya hii button tuna go boom sisi wote. Kauzi aliweza kumuonyesha mimi sijali.
No.
What do you mean, no?
I mean, no. I will not lower weapon.
Yes, sitaweza kuachilia bunduki yangu. Na unajua vizuri tutakufa sisi wote. Ikawe mokegu mundu uyu. Kwani wewe ni wazimu?
Happy for me.
Ah ah, jamaa anajua vizuri hata ukiachilia trigger kitu huwaga ifinywi pale basi kumbe ina go boom. Mimi si chizi.
Because button does nothing without key.
Yes, a button does nothing without key. Na funguo uko nayo pale kwa yani kumbe kwa shingo yako. Ghafla toka mwanake. Nyambe gusha meshube kuja nikusikie. La la la. Lakini vipi maskini kumbe nakwambia vile vile mtu wenyu. Wawa, huu ni wazimu. Wowo, makosa. Yes, na unagonga poa.
Ah, you hit good. For a lady.
Yes, you hit good for a lady. Yani unaniita mwanamke? Ngoja. Unaniita mwanamke? Waya! Hata hiyo ni ya mwanamke bado. He, kauzi akaelewa hapa si mchezo. Mwachilia silaha. Gathia uko ni kugutha gonga kitu inaonekana. Wewe wacha hizo panganga panganga. Kwa heri. Ghafla FBI agent Cooper. Vipi mambo maskini parbas kumbe na kuambia kaliumana vingine maskini parbas kila mtu sasa hapa ni kuja kukaa chonjo. Chagri.
Vipi maskini pale basi kumbe ni kuja kugo missing. Upande wa pili kumbe ni aje? Agent Cooper this time nine kuja kududa inadi, lakini kumbe Mori already hapa yuwajua vizuri mambo yanaweza enda kumbe kuwa ni tofauti. Wengine nao kumbe sasa hivi wanamuita Agent Cooper, lakini kumbe Morio maskini pale ni kama hayuko. Vipi mambo? Simon already amekuja kukatisiwa mishoni zake kidogo, maskini pale basi walipatana Cooper mudunu.
Doing here? Simon Templar, and at the moment, hiding.
Yes, jina ni Simon Templar, lakini kwa sasa hivi najificha sababu sitaki kufyatuliwa marisasi. Kidogo Special Agent Cooper. Ala, ma FBI wanafanya nini hapo upande wa Russia? Lakini kumbe sasa mshenzi akaja kudai ya kwamba eti walikuwa pale basi wana korabo. Yes, kawaida pale kumbe na kikosi cha wana Interpol. Makosa. Riati sababu ni kwamba kumbe already ma FBI walikuwa na habari iliko bora lenyewe lilikuwa linakuja kuuziwa hapa side za Russia. Hii ni story mbaya. Sasa hivi already Muli aliweja kumuonyesha sasa hivi ushaweja kuja kunikatisia mipango na plani zangu. Safi, kumbe kwake Simon bado wako na mpango venye kumbe this time aliweja kuzipata zile, yani zile dhahabu. Wao kupale muuliza ni aje? Unafanya nini? Cover me. Niweje kuonyesha already zile plani zenye niko nazo. Haraka upesi kumbe chunguja. Faster faster maskini pale bado kumbe hapa hivi wanang'ang'ana. Wolololololo. Iko nini mwanaume pale kuja kujichukua pale basi zile nini dhahabu zake bado leke nyambe nyongera ile ithatu haisuru na mshenzi maskini pale akago missing. Wacha kumbe sasa yani pale basi kupa kuona vile aliweza kuona hapa manzi pale basi kama amekatisiwa. Mambo vipi wololo maskini kumbe ni aje aliachwa hapa kumbe this time yang'ang'ana na yule gaidi asiwe na habari gaidi na yeye maskini pale basi kataumana vipi akaitisha baka pale kumbe kwa yani kwa wenzake. Vipi mambo kupa chuga zaidi already hapa mambo yanaweza kuwa ni mengine tafash bin worara kidogo jagiri na yeye ndiye huyu. Wewe kabudu kichini ama nikufyatue marisasi, chaguo ni lako brother. Kwenda fyatuliwa pale na kuambia moja ya kisogo. Kisha
You're under arrest.
Are you serious?
eti jamaa umebambwa nani? Are you serious? Mimi mwenyewe nishikwe na nimeokolea maisha yako? Ah ah, mimi sishikagu hivyo ovyo ovyo. Vipi mambo kabla kauzi pale mke aliweja kuona wenzake.
Better
Safi safi ni aje chenye iko tunafaa tu tuweje kumshika huyu jamaa.
control. We just need to place him under arrest.
Yes, we just need to place him under arrest. Nani? Huyu. Nani? Ukisikia jamani Simon Templar unakuambia kumbe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale basi wanajulikana Master Thief. Jamaa namna gani? Shaweja kumwachia kadi yake ya kazi. Imagine na iko hapa pale kwa moja kati ya zile briefcase jamaa amepereba. Cheki mambo. Anajitabua nani? The Saint ukipenda. Walana introduction utangulizi mwanzo mwanzo. Tulia tulia ndugu dada nko anti bibile kamze jumisaika yote tuje kupata kunyonya raha pamoja. Baadaye Murili bidi pale basi kumbe naroje kuingia upande wa pili kwa dinga lake. Wanaboga kawaida pale basi kumbe na associate wake ya kibiashara kikiatabikana pale na jina Patricia. Na sasa hivi swali kabisa, kumbe best yake je kumuonyesha Patricia tunafuatwa yani jamaa anaelekea moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule saidi za Budapest. Yani Bucharest, samahani. Safi safi pale na penye kumbe this time watakapokuja kupata na huyu kike, kwa sababu ni kwamba kumbe mishoni ni zingine nyingi. Najua ni kwamba kumbe zile dhahabu akaja kuchoko, yani kuchokora pale kutoka kwa magaidi. Pesa zenyewe kumbe best mwenyewe huaga sana sana, hata hana yani hana haja nazo, huaga sana sana pale yuwasaidia mayatima na wasiojiweza sana sana pale. Basi jamaa ndiye huaga yuwajitabua na jina The Saint. Kaile tu akaja kumuonyesha na hizo devu jamaa maskini pale, either unyoe ama uache kuwa hivyo. Rieta. Swali kabisa, kumbe upande wa pili pale basi ikaja kusemekana wana United Nation wametoa nacho kiasi cha shilingi bilioni 2.5, 2.5 bilion. Kawaida kumbe ni kuja kusaidia nchi ya Nigeria. Aliyekuwa president enzi na nyakati zenyewe ni msee na jina Ezekiel Ibaka, na Ezekiel Ibaka alidai ya kwamba kumbe this time ataweza kupigana na ufisadi vilivyo. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hivi lazima kumbe this time pale basi zile pesa zenyewe ahakikishe already pale zimewaendea wasiojiweza. Right. Kawaida hakukosagi maassociate huyu ni mshenzi pale atabikana na jina Mr. Xada. Alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wenye kumbe sasa hivi aliyekuwa amekuja hapa mshenzi akioja kudaini kwa already ako pale basi kumbe na biashara moja maridadi. This time waweje kufanya pamoja pale basi na President Ibaka. Naamini usiamini already kumbe this time pale kweli kile kiasi cha shilingi bilioni 2.5, 2.5 billion, amini usiamini, sasa kilikuanga kimeangaziwa sana sana na huyu kauzi.
And remember, it takes courage to ask for help.
The generosity you have shown my country has been overwhelming, and it will certainly help the healing process, but sadly, it's still not enough.
Aha.
Did you ever think that $2.5 billion would not be enough?
Right, ulikuwanga unafikiria 2.5 billion ama bilioni 2.5 dola hazitakuja kuwa pale za kutosha, lakini kumbe una habari vipi? Hapa kweli sasa hivi Xander yuajaribu kuja kumuonyesha ukweli ni kwamba tutakuja kufanya kazi vilivyo na lolote utakalo pale tutakorabu. Vipi mambo na hiyo pete yenyewe? Kumbe sasa hivi iko sawa, lakini kumbe kauzi akaja kudai ni kwamba hii ilikuwaga ni pete ya familia, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi kweli ina maana mingi ama inamaanisha ama ina maana sana kwangu. Asanti. Usijali, kawaida utaweza kufanya biashara buda, na najua vizuri hivi karibuni kumbe mwanaume yes, utakuja kuelewa kulingana venye namaanisha.
And I'm incredibly grateful that it did.
Right, mambo namna gani? Kabisa. Kumbe sasa hivi already kauzi inaweja kuchomoka. Kike wetu Patricia naye kumbe this time akoridho vinonzro zaidi pale ni kuja ku make sure huyu kauzi mwenyewe ashaweja kumpiga mapicha. Sababu ni kwamba kumbe already aliweja kuelewa kuhusiana na ujabazi pale. Kumbe sasa hivi alikuwa na baro, yani na jaro zake za ufisadi. Mambo vipi kidogo? Kumbe tata waliweja kupatana na aliyekuwa treasurer wa banki moja, na ni banki lenye lilikuwa limefahamika zaidi. Kike kumbe this time chunguja vizuri, anafanya pale basi upelelezi wake mdogo mdogo. Safi safi, na ikabidi pale basi amewaona makarao, ye mwenyewe hata kingori already kumbe supuna weje kupati, yani kujipa shughuli. Safi kabisa. Cha ukweli ni kwamba kumbe una habari vipi? Hapa msee mtabuyo na jina Mr. Ronald Vasquez. Asante sana. Vasquez kumbe jua ni kwamba aliweja kuelewa vizuri. Already hawa majagiri ama pale basi kumbe kulingana na Zada anataka zile kiasi cha shilingi bilioni mbili mia, yani nukta tano pesa ziweje kutokomea kigafra. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hivi Haga aliweja kufanya vile, lazima Haga aliweja kuhitaji usaidizi wake huyu mwanamke, yani mwanaume atapatikane pale na jina Ronald. Safi kabisa. Kumbe Ronald alikuja kuona ni aje hiyo pete hata kunipatia mimi mwenyewe hainisaidii kwa sasa hivi. Chenye nahitaji kumbe kwa sasa mimi mwenyewe already kweli ni venye sasa hivi already ile kazi na ingaliweja kupata kuisha. Asanti.
Because he's pathetic, just like the man.
Rieta kauzi aliyoja kudai ni kwamba kumbe usijali, lenye liko ni kwamba kumbe mimi, yani mimi chenye najua uhakika ni kwamba hii pete nitaweza kukupatia ikiwa ni kama souvenir. Ndio ukiweza kufanya kazi ama chochote, yani chochote pale ufanyacho, at least utaweza kuwa ukikumbuka ni kwa sababu gani. Right, hiyo pete nakwambia kumbe iko na megi manze, na kumbe sasa hivi utakuja kuelewa maana yake. Warrior. Kabidi pale basi kumbe Ronald nawe je kupata kujipa shughuli na ukoja kusikia ule deal hapa brother nakwambia imeiva. Rieta. Dingani loja kuchomoka nao wasiwe na habari already. Hapa nakwambia kuna wengine wenye kumbe sasa hivi huwaga hawataki kuja kuonekana, yani kuona raia wa kawaida wakikuja kufinyiliwa finyiliwa. Safi. Kamze pete yani mfukoni, lakini kumbe kwa tata ashakuja kujua already mambo yatakuwa ni mengine. Bucharest upande wa pili hapa nakwambia. Saidi the other, kawaida kumekaa namna gani brother? Right. Dhahabu zenyewe ziko hapo. Simon Templar already kumbe this time pale nikuja kuzipiga donyo. Alafu kumbe ako na list ya pale na penye zile pesa zote zinafaa ziweje kwenda.
List?
Uko na list? Ndio, iko hapa. Sikia. List iko namna hii.
800,000 to Doctors Without Borders.
Ehe.
750,000 to Migrant Assistance.
La la la.
1.5 million to Children's Hunger Fund. Listen.
Exactly. Wasikia ni kwamba kumbe best anawasaidia wasiojiweza na wanaokuwa pale basi na uwezo wa kusaidiana.
They don't
Hizo ni pesa nyingi sana manze, kumbe sasa hata hawa watoto hawazihitaji hizo pesa lakini right, your money, you are the boss.
money, you're the boss.
That's where to go.
Alafu
Minus my very little commission.
Minus my very little commission. Na nakwambia kumbe ukijiongeza peni wala dururu niweje kusikia hizo pesa zijaweza kuwafikia wenye nahitaji.
My good.
Kamzee nakwambia kumbe sasa wewe nitakupiga donyo niweje kuzipata pesa zangu. Haisuru kawaida huyu nakwambia ndiye mwenye atakapoja kuzipiga ndonyo pale basi kumbe zile zile burungo. Saidi ni Los Angeles, asante sana. Kumbe ikaweja kubaki namna gani chunguja hapa ni kwake Ronald Vasquez manyumbani na Kamze mwenyewe kumbe this time already pale basi kumbe nikuja kupereba zile pesa upande wa pili, alafu aweje kuziweka kwa makaunti zingine zenye hazieleweki. Lakini amini usiamini, already Vasquez mwenyewe alikuwaga yuelewa vizuri hapa brother, nakwambia kumbe kataweja kuumana vinoma makosa makosa maskini pale chunguja iko nini? Transaction maskini pale aliconfirm na ndivyo hivyo, pesa zote $2.5 billion maskini kumbe this time zenye zilikuwa zinafaa zilije kusaidia watoto wasiojiweza upande wa pili kule side za Nigeria, zote maskini pale basi zikaja kuibiwa pale basi kumbe tu kwa kufinya mtambo wa kompyuta. Right. Na kumbe sasa Kamzi akajua vizuri already hapa kataumana ngori. Saidi ni Paris Ufaransa ukilipenda. Rieta.
Pali na penye kumbe tata mwenzetu already pale basi amedhimira dhimira. Jua ni kwamba kumbe already job yake shaweja kuifanya hapa. Safi safi, lakini akaja kupokea ripoti ya kwamba already pale basi kumbe kunazo pesa zenye zimego missing. Jambo na renye kumbe watate hivi already kweli President Ibaka amejaribu kumbe kuja kuelezea mpaka wa, yani watu wake, lakini mambo yamekuwa ni mengine mabaya. Shwali kabisa kidogo ni kwamba kumbe sasa hivi ni aje Patricia ndiye alikata kauli kuja kumpigia simu kuja kumueleza Morio wajua nini. Ushaweja kusikia already kumbe sasa hivi mambo na corruption, yani pale basi ule ufisadi umekuwa ukiendelea. Rieta na uhakika ni kwamba kumbe already Kike alishaweja kufanya upelelezi wake hapa na kule, yani na akajua vizuri ya kwamba hapa kuna mtu mwenye kwa sasa hivi ashaweja kuhusika.
He's just...
My job.
Kwa sasa Kike mwenyewe hana jina lake yule kauzi, lakini ako na mapicha kadha wa kadha kuzihusu, yani kumuhusu mse, na zaidi ya sana ashaweja kuelewa visa kadha wa kadha huyu jagiri amekuwa nazo. Asante sana.
I've recently seen the Nigerian president in the company of this man.
Ehe.
Sent it to
Picha kumbe sasa hivi ni aje? Ulija kutumwa pale basi kwa WhatsApp yake Morio. Kuikagua kumbe this time alija kuelewa. Ehe.
that picture through
Jina hatuna, lakini mara na wakati wa mwisho nilikoja kumuona
tap into. The only other time he ever appears is in an NSA surveillance photo with Sheikh Mohammed Al-Kabiri.
wasikia namna gani? Kawaida mara na wakati wa mwisho tulioja kumuona na Sheikh Mohamed Akabali mwenye kumbe sasa hivi aliyokuwa pale ni sonko wa kikosi pale baba na kuambia chama terrorist hatari kubwa, right?
Yeah.
Wana Al-Qaeda. Hiyo ni ishara mbaya kumaanisha ni kwamba tata huyu kauzi inabidi lazima aweje kuangaliwa, kwa sababu ni kwamba kumbe ikiweja kuonekana vizuri hizo pesa already kweli zimeishia mfukoni mwake huyu mzai pale basi na kulingana na wengine. Patricia kumbe tata hivi aliloja kumuonyesha usijali buda.
Wrong.
Lakini manze hizo ndevu niliwakwambia unyoe, lakini manze zinakufanya ukue mzee sana. At least fanya kakitu. Right. Best akajua vizuri this time pale lazima watakuja kupatana na Patricia. Na huyu kauzi lazima kumbe this time aje kuangaliwa kwa macho yote mawili. Chizi kama ni mwenye amekula zile pesa, amini usiamini, kumbe this time atakipata cha mtema kuni.
One.
Cheki mwenzetu pale basi ni maflashback ya kubuka kubuka pale na penye kumbe kwa sasa hivi alikokuwa yuasoma ni kwa shule lililokuwa pale basi kumbe ni na mayatima baada ni ya wazazi wake manzi pale kuja kuangamizwa, best akiweza kujionea kwa macho yake.
Not need to the
Kwa leo hii kumbe kuna mtihani wenye waliokuwa wanaufanya, lakini kumbe sasa hawa vijana ndio waliweza kupata hii. Na ni mtihani uliokuwa mgumu sana wakiwa wanne. Kumbe sasa mwenye alikuwaga pale na plani ni Simon Templar, na ukweli ni kwamba kumbe best mwenyewe aliweza kuiba answer sheet upande wa pili kule kwa ofisi, yani kwa ofisi.
So you admit it.
There's nothing to admit, sir. You caught us.
Right.
What happened if you'd...
Yes, kama plani ingaliweja kuingiano, hawa jiga niliwaambia kila mtu aweje kuanguka max 4, mwingine 5, at least na mimi ndio niweje kuanguka moja. Makosa makosa kawaida, kumbe ninakuambia. Right, na ikabidi this time best mwenyewe aliweje kupelekwa ama kijana aliweje kupelekwa pale kwa kenani?
Exam paper.
Principal.
You don't need to.
Kumbe tata principal una habari ndiye aliyoja kuwa yuamuulizia ni aje buda. Mbona kijana mwenyewe unalia? Lakini kumbe kwa tata kijana akaja kuelewa vizuri, alikuwa yuwafanya vile agarau ndio akioja kuwa mkubwa aweje kuwa mtu wa maisha ama mtu muhimu maishani mwake. Shida kubwa ni kwamba kumbe tata manze pale kaliweja kumana vibaya na ikabidi kumbe tata uridi mambo ni mengine tafash, amini usiamini.
Why?
Oyoyo. Hapa mzee aliweja kuelewa vizuri. Simon Oride kumbe this time alikuwa pale na talanta nyingine iliyokuwa kumbe sasa hata si ya masomo zaidi, angaliweza kupata kumsaidia sana kijana mwenyewe maishani mwake kamili kabisa.
A family snobs no one likes.
La la la.
Do you have any idea how this family acquired its fortune?
Right. Wacheki ni kwamba kumbe sasa hivi ni aje?
No one
Hapa mzee aliweza kumuonyesha usijali kijana, kumbe kwa sasa hivi nitaweza kukuonyesha haswa manze pale basi kutoka pahali na penye hii familia ilikoja kuanzia maisha yake. Kwa sasa alimpatia ile pete. Cheki. Kumbe hii pete ilikuwaga pale basi kumbe ni ya zamani zamani za kitambo.
is the
Ilikuwaga ni ya watu watambulikana na the Knights of the Templar ama Knights Templar ukilipenda. Na kijana hapo ndiko mara na wakati wa kwanza alikuja kuipata ile pete mikononi mwake huyu Kamze aliyekuwa kumbe ni principal wa hili shule la mayatima, jamaa na jina Mr. Xada. Elewa? Safi. Rieta. Na kijana akaja kuambiwa pale basi story na wale ma Knights na kadhalika.
Right. Hapo ndiko pahali na penye life yake kumbe sasa hivi na ikaweja pale kubadilika. Saidi ni Washington DC upande wa pili. Shwari kabisa, jua ni kwamba kumbe already nikakwambia kuna watu wenye kwa sasa hivi hawatakagi kuja kuona wengine wakifinyiliwa. Kumbe side za Washington hapa kuna ngori, sababu ni kwamba Cooper aliweja kutumwa side za Moscow na yani na masupiria wake, lakini kumbe Cooper akaweja kuenda pale basi kugongana na kauzi fulani atabulikana pale basi yani atabulikana na jina Simon Templar.
You did?
Kidogo kidogo sasa already ati jamaa ameja kupata kuendelesha upelelezi wake, lakini already kumbe sonko wake hapa amejamishwa naye vinoma. Santi. Cheki mambo safi safi, nikuja kuangalia huu jamaa ati Simon Templar. Simon Templar ni nani?
They call him the Saint.
They call him the Saint. Huu ni jamaa kumbe kwa sasa hivi already kweli tumekuwa tukija kujaribu kumsakanya kwa muda wa miaka na miaka. Na imagine kwamba kumbe jamaa ni mwana international thief, yani ni mwizi aliyekuwa ni hatari sana.
Russia?
Yeah.
Right, na huyu jamaa ndiye alikuwanga Russia. Swafi akakuja kuiba dhahabu, lakini kumbe already kwa sasa hivi akakuja kuita wana Interpol ndio waje kushughulikia lile kobora. This time jamaa akakuja kuonyesha ukweli ni kwamba sasa hivi already job yake kuu, yani job yako kubwa si kuja kumtafuta pale Simon Templar.
You the I.
Kazi yako wewe mwenyewe ni mwana FBI, wewe sio mwana CIA wala mwana Interpol.
Active anti-terrorism operation. We're what? We're sorry, we're going to let him walk?
He's not our problem.
He is not our problem.
You in this.
Rieta.
I won't back you.
Uh-uh. Yes, na jamaa sitaweja kumbe sasa hivi kuja kukupatia backup kwa hii kazi. Ala! Kupali jam.
Paul, that ever check out?
What?
In your report, you said this saint set off a homing device alerting Interpol to the nuke. Did that ever check out?
Yeah, it did. What's your point?
So maybe he wasn't really the bad guy in the situation.
Right, yes, aliweja kuwaita wana Interpol ndio waje kuja kushughulikia Kobora. Hii ni kumaanisha ni kwamba labda jamaa mwenyewe hakuwa gamba kuliko, yani kulingana venye unasema.
About that.
Wacha za ovyo. Huo jamaa already kumbe sasa hivi lazima this time tuje ku make sure ni kwamba kumbe umeshakuja kusahau story zake.
Notice.
Right.
Bullshit. You know.
I want to make
Hey, wewe ni utaweja kukaa sasa kwa kiti mpaka wasana wakati holiday kesi itakapoisha. Uko na kazi nyingi ya kuja kufanya, wachana na mambo mengine. Na mimi usiamini already kumbe Sonko alikuwa serious manze, kumbe this time ni kuja kumtishia maisha pale kijana mwenzetu Detective Cooper. Haisuru Special Agent Cooper alikuja kuonelea swafi ghafla, kumbe this time akaja kupigiwa simu na akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe sasa hivi kabla niweje kukuonyesha lolote.
For me and my family.
Right, I need protection for me and my family. Kumbe already pale basi nule kauzi na jina Ronald Vasquez.
Get to.
Na amini usiamini already kumbe this time alikuja kumuonyesha wajua nini Cooper. Hapa already pale niko na information na details za kila kitu already pale kuhusiana na kile kiki, yani kile kikosi cha shilingi bilioni 2.500 zilizokuja kupotea.
Last night, $2.5 billion intended for relief in Nigeria was diverted to several untraceable bank accounts.
Wasikia namna gani?
How do
Kabisa kumbe kwa sasa hivi na mbona unaniambia hii information?
Because I diverted it.
Right, sababu mimi mwenyewe kumbe this time ndio nilikuja kuweka hizo pesa kwa hizo mabank account zote. Makosa kumbe already hapo baba na kuambia kweli kawaida kubaki ni kesi moja wagwa. Kidogo kidogo kumbe already Kamzi alikuanga upande wa pili hapa. Sasa hivi ni aje? Zada ametegea tegea already kumbe nilikuja kujua venye watakapokuja kufanya na pesa za wenyewe. Ghafla ghafla alikuja kushtukia pale kumbe sasa hivi amepigiwa simu na kauzi mwenzake tabukana na jina Maurice. Akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe already mzae kumbe chacha. Hebu angalia tu account twako na kuambia kweli tuote tumesoteshwa. Ate what? Mzee kusikia ni kwamba kumbe alikuwaga 2.5 billion richer. Alafu sasa already tu account tuote hakuna kitu, 0.00 total balance account. Hehehe. We. Huyu jamaa anachezea maisha nini? Wacha kidogo kumbe this time nikuja kumuonyesha machinery. Kitu najua vizuri Vasquez atakapokuja kufanya ni kuja kuwapigia wana Interpol na tutaweja ku make sure ni kwamba jamaa amefanya vile.
Well, the first call he'll make will be to the FBI asking for protection, and he'll offer them the money in exchange.
Exactly. Right, wasikia kwamba kumbe ataja kuwapigia wana FBI this time aweje kuwapatia zile pesa jamaa naye ndio aweje kupatiwa ulinzi. Make sure ni kwamba hilo jambo halijatendeka. Imagine brother. Rieta. Upande wa pili kumbe sasa hivi una habari ni aje? Maurio naye lazima kumbe this time angalioja kumkujia kike Patricia. Patricia naye kumbe this time akaja kumuonyesha ni kwamba yani lenye anajua ni lazima pale basi kumbe this time waweje kuhakikisha zile pesa wameshakuja kuzipata. Huyu ni nani? Catherine. Catherine alikuwaga pale ni bibi wa pili wake jamaa na jina Vasquez. Alafu kumbe wako na katoto hapa na jina Lydia. Lydia already kumbe this time anampigia babake simu na kuja kumuonyesha ni kwamba kumbe huyu madhe mwenye ulioja kumuoa ni madhe Makmede sana. Asanti sana kumbe ni Aje. Kairetu mwenyewe huaga hampedi huyu mamake pale wakabo. Kidogo kidogo kumbe mwashini roja kudunda inadi manze na kwambia huyu ni Maurice aliyekuwa ni mashinari wake Xander. Story namna gani manze, kumbe sasa kasupu maskini asiwe na habari. This time atalipa makosa yasiyo yake, makosa ya budake mpendwa. Right. Wacha nikuambie namna hii makosa maskini pale basi lidia kaile tunakwambia kumbe kalidadiwa haraka upesi, kumbe ni kule kwa dinga la kigaidi mara hiyo yote kumbe this time washenzi roja kujipa shughuli wachomoka chomoke toka inadi. Right area ni San Diego ukilipenda swali kabisa nikakwambia uride kumbe kwa Tanzania aje aje Muri naye kumbe this time ametulia tulia siwe na habari uride brother nakwambia hapa maneno ni tafasha bado yuapiga kiroro hapa mdogo mdogo kumbe uishe maskini ni aje lo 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 la la mafoto zilianza kuja pale basi kumbe kupitia kwa mitambo wake wa email already bintie na ametekwa nyara tayari kuangalia already pale basi kumbe ni simu ya Lady Zoe bintie. Mambo namna gani? Wololo already kumbe mwanaume alikuja kuonyesha lenye liko ni kwamba kumbe uko na burungo yangu na mimi niko na burungo yako. Hii ni kumaanisha ya kwamba uweje kunipatia pesa zangu niweje kupatia binti yako. Chaguo ni lako tata.
Well, I've got all the time in the world, but unfortunately your daughter doesn't have that luxury.
Right. Mimi niko na muda wote lakini kumbe binti hiyo hana muda.
Her well-being is entirely in your hands.
Ehe.
I tell you what, because I like you, you've got 48 hours.
Right, you only have 48 hours. Binti yo basi pale kumbe sasa hivi ataweza kulipa kile kiasi cha shilingi bilioni 2.5. Morio na alikuwa amewapigia wana FBI tena akaweja kuona hapana. Kidogo kidogo already kumbe mwanaume aliweza kufanya hesabu. Kaweja kuipata ile pete na huyu huyu guide mwenye na yani tabukana jina Zada ndiye aliweza kumpatia. Kabaki namna gani already kumbe this time kauzi sababu ni kwamba kumbe already ni expert wa yani pale basi wa makompyuta akaja kuona hili pete ndilo lenye litakuwa la usaidizi. Mambo namna gani? Alright, zile akaunti zote yuazijua na pesa yuajua kila pahali na penye zimeenda. Rieta. Lazima sasa ulide kube na aweje kuwa na plani B. Sababu ni kwamba kube amejua uridi familia yake na iko tambani. Warieta. Saidi the other. Kabisa nikakwambia area ni London sasa hivi. Maulio nikakwambia uridi kumbe ako na zake leo hii amenyoa. Kidogo kidogo kumbe ukawa na habari ni aje. Patricia akaja kumuonyesha mimi already pale mwanaume niko hapa hivi kwa bicha. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi already pale kulingana na venye best ashabeja yani kiki ashabeja kupata upelelezi wake, ashabeja kujua ile pesa upande wa pili kutoka upande wa pili kule side za Nigeria.
Billion.
Yani kulingana na upelelezi wake kike kaweja kujua already hapa kuna msee aliyeweja kujulikana kwa jina Mr. Vasquez. Na huyo kauzi sasa ni mwana private banker. Hivi karibuni ako pale basi kube amekoboa kwa nini?
Spider.
Yes, hoteli moja ghafla, wewe ni aje mtu wenyewe? Kumbe mtu wenyewe ameiba orange, lakini jamaa akaweja kumpeleka orange na akaja kumpatia business card. Yes, jamaa akaja kuonyesha ukamu usaidi za Van, yani San Diego haraka iwezekanavyo.
Just need to chuck a few back.
Yes, akarudisha pale wareje yake wa mami. Saseko poa poa. Kumbe hata mademu hawajui wameperebwa.
Oh.
Hiyo ndio job yake the Saint ukilipenda. Asanti.
Never makes you
Ehe, kailetu akadaini kwamba kumbe mimi nitakuwa kwa beach Morio na uharakishe chali yangu. Cheki. Mgondi naye pale moto wenye ikududa inadi hii warenje iko wapi? Alioja kupata pale ni business card. Imagine pale imeandikwa The Saint. Ekaigoma aku agurukire. Hai. Na pereba warenje inakuwa business card. Rieta. Huyu naye kawaida pale basi kumbe ni kupa meja mvilivyo. Kaweja kududa uridi pale basi kumbe kike wetu pale tabukana na jina Dora. Dora kumbe sasa hivi alioja kuelewa vizuri uridi kulingana pale basi na zile pesa zenye zikaweja kuibiwa upande wa pili pale saidi. Yani zilioja kuibiwa kike mwenyewe vile vile alikuwaga pale basi akaweja kuelewa San Diego kuna huyu jamaa mwenye amekoboa hoteli. Jamaa tabukana pale basi na jina Ronald Vasquez. Na ukweli kwamba kumbe Ronald Vasquez chunguja vizuri mwili mwenyewe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale basi masekretari wa banki. Yes, na huyu jamaa kumbe kwa sasa hivi already kumbe mwenyewe pale basi kweli wanaweza wakamuulizia maswali kadha wa kadha. Ngorini kwamba kumbe sasa hivi jua ni aje mwenzetu maskini hawezi akatoka hapa. Amini usiamini, this time maskini kumbe ashaweja kuwa yani amewekewa vikwazo na sonko wake. Imagine.
Clean $2.5 billion.
Right. What's wrong, sweetie?
I don't even know why I'm bothering. I'm grounded.
I'm grounded.
No way.
Hakuna popote pale penye naweza enda.
Deal.
Lakini kumbe una habari kikelaja kumuonyesha usijali sababu already kumbe nilikuanga nafikiria hiyo risto. Safi safi already kumbe sasa hivi kuna huyu jamaa mwenye kumbe this time ni best yangu sana naweza saidia. Ala.
Special Agent John Vernack.
Special Agent John Fennack. Na kumbe huyu jamaa unajua nini?
Bado alikuanga pale basi kweli ayuamfuatafuata huyu gaidi wako pale atambulikanaye na jina Simon Templar. Hiyo ni ishara kumaanisha ni kwamba already Fenak tukioja kumpatia kazi mara moja ataweza kuifanya kazi kinaga ubaga. Right, Grande Del Mar upande ni wa San Diego, lile hoteli lenye kube sasa hivi Mr. Ronald yuko, kike wetu ndiye huyu pale yuwapiga maji tu mdogo mdogo, Mami Patricia. Safi safi, nikakwambia kube hawa ni wenye kube this time huwaga wanatetea maisha ya wasio, yani wasiojiweza. Asanti sana. Mwanaume naye anakuambia kumbe hapa hivi amekuja na dinga lingine la haja. Cheki mambo. Aha. Kwa sasa hivi supu namna gani already kumbe alikuja kuulizia ni aje mwanaume manzee, nimeogelea bana, hii ni mara ya tatu bado hujafika. Lakini vipi kumbe beshte alikuja kumuonyesha kike niko bampa kwa bampa. Atataki wakioja kupata kuonana kwa sasa hivi. Kawana habari nikakwambia already kweli walikuwa gani ma associate kibiashara. Safi safi. Kidogo gedhana wakati wenyewe maskini pale basi kumbe Zoe bado yuwa piga duru, lakini kumbe jamaa already hapa nakwambia nika kompyuta yuwa weka weka. Ndaiwa.
Daughter's
Huyo ni binti yako bado yuwapiga nduru na nakwambia yoka pesa yangu lazima uje kuleta buda, la sivyo kumbe kaumane mbaya kwako.
full amount the account.
Yeah? Pesa yangu manze na kupatia job uje kuniwekea kwa account fala mangama nze, kumbe tete unaweka kwa account zako. Wacha nikuambie namna hii.
You have
Bintio already pale kumbe tata na atalipa. Wow. Wacha kidogo kidogo na jamaa alikuwa amewaita wana FBI. Sasa already kumbe yuaona hapa mambo yataweza kubaki kuwa ni mengine tofauti. Story namna gani? Warrior Morio Morio naye kumbe sasa hivi ningedhana wakati wa dunda upande wa pili kule hotelini. Najua ni kwamba already kumbe genge la kikosi cha wana FBI nacho already pale kiko bampa kwa bampa. Kaja kuona already kumbe kuna wengine wenye wanadunda dunda inadi hapa pale basi na magari za haja mbaya. Rieta iko nini? Eh, nice ride manze, mko na dinga poa.
Yeah.
Yeye ndio hata kwa mwanake. Kidhana wakati wenyewe kumbe Morris alistuka. Baada pale basi kumbe ni ya kuja kumuonyesha sonko wake pale basi Mr. Xander. Hapa already tuko na shida moja wagwang zaidi, sababu ni kwamba kumbe Simon Templar already yuko area zenyewe hizi. Kidogo kidogo kumbe sasa hivi ni aje? Already Xander akajua vizuri labda pale basi Ronald akaweja kumuita Templar, sababu ni kwamba kumbe alikuja kuelewa vizuri hawatakuja kuwasiliana na ma FBI. Lakini kumbe kwa sasa chenye Xander yuwahitaji pale ni chapa zake. Liwe liwaro. Na ukweli wa mambo ni kwamba chenye kumbe sasa hivi Morris atataka kufanya na Xander haisuru. Yaani atakapoja kutaka kufanya na Templar, yeye mwenyewe pale basi jagiri hajali. Jua ni kwamba si mara na wakati wake huyu jagiri na jina Morris kuja kupatana pale basi kube na mwenzetu Simon Templar. Alright basi, besteni mdogo mdogo wako na mtambo wa wasiliano pale na kike. Kike yuamuonyesha mi pale najipaka mafuta mdogo mdogo, at least manzita yangu nisichomeke na jua. Wacha nichukue mtambo wangu wa kompyuta at least pale ndio kuna penye huko. Kike naye nakwambia kumbe huyu ni wageshi. Kawaida pale kumbe kwa makompyuta, yani ni expert wa makompyuta. Cheki mambo. Asanti sana. Mdogo mdogo ni asaje. Ehe, kike yuampatia direction mpaka pale na penye kumbe beste yuafana weje kuelekea. Chunguja mambo ni mdogo mdogo hapa. Rieta. Muri naye ni mgondi na kuambia kumbe nambari wa heda. Chunguja mambo kumbe pale uje kuonyeshwa ni aje. Chunga sana sababu kwa bakubi already mawochi wako inadi. FBI nao ndio hawa pale basi kumbe ni aje akina Fernand Washadu, yani Fernand Ashadu Dainadi. Ngori ni kwamba kumbe tete una habari vipi? Ronald haezi akamuongeresha Mr. FBI.
How do you do? I'm Special Agent John Henry Fernack.
Right, John Henry Fenak ndio jina yangu, special agent.
The assets of
Yes, nilikuwa ulikuwa na information pale basi ya makarau, jamaa alisema ni wrong number.
your employer.
I must have dialed the wrong number, Inspector.
Yes, I have must dial the wrong number. Pole sana sikuja kuita ma FBI.
Did they catch you?
Konywa avagi mundu uyu. Yes. Lakini inspector tafadhali jipe shughuli yani toka ishia kwenda. Yeah? Sina haja na wewe. Kumbe Fena kaliboekaga sana na akajua kushindwa kwani huyu jamaa kwani yeye mwenyewe ni chizi. Okay, utakuja kututafuta shauri yako. Wazi kabisa kumbe Mori naye amejifanya pale kumbe nani? Wawa. Mfanyi. Cheki. Na mara hiyo hiyo kumbe this time kuja kuchomoka chomoka. Kumbe Fena akina yeye, jua ni kwamba amekuwa akimsakanya mwenzetu pale kila pahali. Cheki, waligongana. Hey! Mori akajua vizuri already ma FBI wako hapa.
Our old friend Special Agent Fernax.
Our special agent Fena kako hapa. Aya. Huyo kauzi kumbe sasa hivi ni aje? Safi, lakini kumbe hana shida. Kwanza wacha kumbe this time tuje kumsikia, yani kumshughulikia Ronald. Alafu kumbe Fena yeye mwenyewe tutadilu naye baadaye. Si mara na wakati wa kwanza. Jua ni kwamba kumbe already wamekuwa kweli wakijificha ama mwenzetu akijificha, FBI naye akimfuatafuata. Asante sana. Mdogo mdogo kwa ile tu wetu naye ndiye huyu. Jua ni kwamba kumbe ndio mpatia direction. Nachunguza pale na penye kumbe kike yuko. At least hata uje ukafikiria kweli kuna biashara inayoendelea. Asante sana. Mdogo mdogo. Sasa libisha room pale basi kumbe next. Imagine. Lakini kumbe best plan na nia yake ni aje kuingia ile room yenye kumbe kwa sasa hivi huyu Buda Na jina Ronald Vasquez yuko. Mlango alifunguliwa. Kaile tu nikakwambia pale huyu ni Wageshi. Kawaida kwa makompyuta yeye mwenyewe ni pro. Mara hiyo hiyo this time unakuja kududa yani best aweje kuingia mpaka upande wa pili. Burugo zenyewe aliweza kuzitupa pale kwa kitanda, kisha sasa hivi ni aweje kutafuta room. Cheki, yani mlango wa kuingia mpaka next room brother.
Right door.
Cheki cheki. Alright basi, mlango ndo huo already, kumbe sasa hivi ni aje? Kaweja kuonyeshwa kuna wochi. Huyu nani kunyamazishwa? Buda. Ni hali toka kuitona gia na babote. Tuliza brother. Sana sana.
Bloody Mary won't fix.
Yes, hiyo story ashamaliza. Mara hiyo hiyo kumbe kisha na maana this time ni mpaka upande wa pili kule dani dani. Plani nikakwambia nania ni moja sasa. Cheki. Kula kwa safe lake huyu kauzi na jina Ronald Vasquez. Haraka upesi kumbe this time. Cheki cheki. Aha, kawaida. Safe zingine kama hizi. Kuliset code ni haraka upesi. Cheki mambo. Walala walala walala. Aha, 1 2 3 4 5 6. Yes. Cheki. Kidogo kidogo kumbe alija kupatanga box hapa. Kaweja kuelewa hili box already kweli lina mambo swafi. Kuangalia kumbe aliweja kupata pete. Pete tena ikaweja kumkumbusha Megi. Tangu siku na wakati alikokuwa mtoto mdogo, maskini pale basi hii pete ameshawaiweja kuiona maishani mwake. Kabisa pale kwake yule principal kule kwa lile shule alikokuwa yuasoma la mayatima. Ah, la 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 la, beste chuga kusiriki.
Simon?
Simon kike muita ghafla, kumbe ni aje? Already wateja wako area zenyewe hizi manze pale, kumbe una habari ni aje? Mr. Vasquez, ukaweja kuniita sababu ya hii pete.
Father.
Nilijua tu utaikujia, lakini hiyo already burugo yenyewe ni ya mine. Ghafla pete chukua we na wewe, mashina likaa kando. Sitakage mchezo na mabudu kina uikale hau.
Now we're telling me
Wow. Jamaa nakwambia kumbe ni moto wa kuotea mbali, lakini sasa hivi already kumbe ni aje jamaa alioja kudai ndio siku ya kuambia ma FBI, sababu ni kwamba kumbe already pale mwenye nikaibia pesa mjiga mwenyewe akaja kuni yani akaja pale basi kunichukulia binti yangu.
Talk.
to them.
If I let the FBI never
Right. Na kama kumbe sasa hivi ningaliweza kuwapatia ma FBI zile pesa already mimi mwenyewe pale basi maisha ya binti yangu yangekuwa ni tafasha.
When you
Alafu pesa nimeficha ndio, lakini singaliweza kuwapatia wana FBI.
the money, the FBI.
Ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi we mwenyewe ndiye nataka uweje kuenda pale basi u exchange zile pesa pamoja na binti yangu. Hivyo tu ndo nitakapoja kuhakikishia kwamba kumbe already binti yangu yuko salama. Kumbe wakiwa area wasiwe na habari ya kwamba already mwenye pesa naye alikuwa tayari pale amewatuma wale mashinari hatari hatari akina Morris, na akina Morris wako na mipango this time venye kumbe this time huyu Kamze hawangaliweza kupata kuongea na mwenzetu Mr. Simon. Gafra gafra maskini pale kumbe best kuja kushtukia chopa la kigaidi ndilo hili. Lo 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 la la. Wamamia kajua vizuri already kumbe ni kunonzro kaja kumuonya Morio chomoka inadi. Livova. Ate what? Bololo. Kumechacha. Kumedhoka kigafra. Ate what? Kika kuja kuonyesha kila mmoja pale kweli inavyoje kugomesha ni kika ile tugute bao. Wacha kutupa mbao already kweli kumedhoka dhoka. La la la, majangili wamekuwa kitu ingine Marco. Beshte pale basi shikanisha bude kisha na maana deal na majangili. Right. Morris. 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 Wewe. Kachopa. Ayaya. Ai, kalionaonwa. Neke. Ndakura nikahutia katathira. Wala la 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 la. Kakitu manze kameanza kubingilika ni aje magaidi wakajazua hapa. Kumechachachacha. Ngori ngori katika hari. Wacha kumbia kina Fena kina Audio wanakuja kama wamehema hema. Gidhana wakati wenyewe maskini pale kumbe Holiday Kamze mwenyewe hapa amepatwa marisasi. Kamuonyesha ni kwamba
The account numbers are in your ring.
right, the account numbers are in your ring.
Nomad.
The key is a nomad. Sasa key hiyo inasikia key ndiyo noma. Makosa makosa, tafadhali pale kube okolea binti yangu. Makosa makosa pakamze na kuambia kube wacha. Ghafla Fena maskini aliweza kuona kweli ameangukia. Rororo, yule jagiri amekuwa akimtafuta kwa muda manze.
Call an ambulance.
Put the gun down. No. Put your hands up.
Put your hands up. Hapa si chao nini? Huku ni kuangukia. Mori aliona sawa.
Of chasing you around the globe.
Manze kwa kukutafuta kwa muda wa miaka jo, Buda boss, nimepata the Saint ghafla. Labda si leo, siku yako ni ingine. Fayata Rieta kwa swimming pool bio bio. Mara that best pale basi kumbe aweje kupata kuogelea. Kabla Fena kaweje kuteremka mpaka upande wa pili kule chini chini. Itakuwa ni ndoto chunguja venye alichomoka ngapi vyoride kumbe ni aje ningothie ngiomaga hahari hatiri udoge. Fena kuja kama hema hema. Wanyina alikuwa bampa kwa bampa pamoja naye. Kisha na maana Fayata maskini pale tujipe shughuli. Staili gasoi kamze kududa inadi hakuamini he. Right. Kumbe githana wakati wenyewe Juguja Morris aliweza kuona tena maskini pale basi mwenzetu Simon amego missing. Kidogo ni kuja kumpigia simu na kuja kumuonyesha mabodi pale basi sonko wake. Hapa story ni baya. Eh? Morris, ongea.
Good news.
Things got a little out of hand.
Yes, mambo yameenda tofauti, kachopa kamego bumu, mujiga amego. Yani jamaa amehepa.
With my
Yes, Simon ametoroka na ametoroka sijui na nini na information. Na isitoshe. Yes, Vasquez ni maiti. Ate what? Kafura kachopa kaligo boom kabisa. Makosa. Hapa nikakwambia kumbe hakuna cha mchezo. Warrior liwe liwaro waishe maskini kumbe tata hivi. Kajagiria kajua already pale kama information iko mikononi mwake huyu mshenzi pale na jina Simon. Mambo yatakuwa ni tofauti. Cheki. Nikakwambia kumbe already pale Zada anamjua vizuri pale Simon sababu alikuwaga pale ni principal wake kule kwa lile shule yani la mayatima. Kijana alikokuwa pale na yuasomea cheki. Kwa sasa hivi kumbe una habari namna gani baada ya kamze kuja kuona kijana hasikii masomo, ilibidi kwa sasa naweje kumuletea jamaa fulani na akaja kumuonyesha huyu Morio ndiye mwenye kumbe this time atakapoja kuwa ni mwalimu wake toka na leo hii. Asanti.
Leave us to what?
I think I'll let Xander explain that. Good luck.
Right. Zada ataweja kukufunza, yani ataweja kukufunza kila kitu. Zada sasa ndiye huyu. Mambo vipi? Asanti sana kumbe kijana alioja kusidagwa Zada unataka kunifunza unifunze nini? Lakini kijana akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe sasa hivi already masomo mwenyewe pale basi huyasikii, lakini kweli uko na talanta ndani yako. Hiyo talanta yenyewe pale basi kumbe sasa hivi ndio tunataka pale uweje kuchimbuka. Siku na wakati mmoja utaweza kuwa mtu mzuri, watu kumbe this time watakuwa kumbe sasa wakikutegemea. La la la.
And body. I'm not a doctor. I'm a trainer. After we get finished
Yes, I'm not a doctor but I am a trainer. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa mimi nitaweza kukufunza kila kitu chenye wahitaji. Cheki mambo. Right. Naamini usiamini already zoezi na nilianzia pale. Kijana una habari kumbe this time alikuja kushinda kwa Xander yuamuonyesha vipi. Lakini kumbe this time Xander akaja kumuelezea ni kwamba yes. Hebu nigoge. Wa! Kugoga maskini pale kijana yani jamaa amego missing. Modo, kwa nini napiga hewa nini?
Lesson one.
Lesson 1.
Never take your eyes off your opponent.
Right, never take your eyes off your opponent.
Yes.
Sawa.
More.
Na ukweli ni kwamba kumbe sasa ukifanya vile kijana, wacha nikwambie kumbe mambo yatakuwa mengine. Safi safi already kumbe nikakwambia kumbe hapa ni megi yenye kamze maskini pale basi najua kubuka kubuka ni aje. Right, pete yuko nayo na hii ndio ameambiwa ni account number. Ngoli. Kidogo. Sasa kike wetu pale basi walikuja na nani?
There's never a dull moment when
Na Roy. Roy already kumbe ni jokopai wa kawaida. Chuguja sasa. Na ikabidi kumbe sasa already kweli ni waanze kushughulikia venye wangaliweja kuzipata already hizi sasa burugo. Yani hizi pesa. Kidogo kidogo kumbe Roy kawaida ni mpesa, yani mpenda pesa. Alidai ni kwamba kumbe manze 2.5 billion hizo ni pesa nyingi manze, naweza ishi Hawaii mpaka ile siku ndakufa baba.
Point three.
Imagine.
Money is ransom for the banker's daughter. We're not keeping
Right, wasikia ni kwamba kumbe sasa hii pesa yenyewe hatuichukui ama hatuitafuti kwa sababu yetu sisi wenyewe.
long.
Tunaitafuta sababu ya kike kabinti na jina Zoe mwenye ameshikwa binti wa mdosi. Kidogo sasa ile pete pale basi nilikuja kuwekwa kwa microscope. Haswa niweje kukaguliwa sababu ni kwamba kube iliweje kusemekana already zenyewe pale basi kube account yenyewe ama account number zikasemekana ziko hapa kwa hili yani kwa hili pete. Kisha kidogo kidogo jamaa alioja kuona hapa kweli kuna kazi kafanywa majuzi.
Yes.
Wacha kufinya finya mapale basi kumbe akaja kupata ya hapa already pale basi kumbe kuna nini? Kitu ina kama ni, yani ni kama diamond.
Doyle, does this house we're squatting in have a DVD player?
Right, lakini kumbe ndani ya ile kago sasa nakuambia already ndio iko na race, yani pale basi miale yenye kwa sasa hivi already pale basi gari weje kueleza kila kitu venye inaonyesha. Mami nakuambia kumbe already huyu ni expert. Una habari hata Roy huaga yuashindwa hawa wawili walipatanaje? Kumbe waliweza kupatana upande wa pili side za Iraki. Hapa kulikuwa na magaidi already, kumbe this time wakaja kumshika kike. Kike alikuwa kumbe ni mwana American spy. Vipi mabo? Kasemekana pale basi kumbe kasupuna ni auawe. Kabla majagiri waelewe. Kumbe alikuwaga ni chui toto. Cheki. Ni kike sasa yuwapatia story venye walipatananga. Yetsa. Cheki. Kuwa mada wale majangili na kuambia staili ilikuwaga ni moja maridadi, lakini bahati mbaya alikuwaga tayari ashaveja kufunganisha upande wa pili pale kwa pingu. Ghafla ghafla kaja kustukia tiduthi ndio hii pale basi, kumbe ni aje Honda aina inakamunyo unyo tena kuangalia kumbe this time akaja kuona hapa huyu kawaida pale basi kumbe mshenzi yuonekana si kama adui. Kumbe jamaa naye alikuwaga kwa shughuli zake za uspy kama kawaida za uragai.
Dufum.
Beautiful woman in chains and three dead bodies south of Baghdad.
Yes, beautiful woman in chain, alafu hapa kuna watu watatu wamekufa. Hey, neke.
Wewe ni nani na unatoka wapi?
Let me put my hands down, I might be able to find
Right, nikikuja kuja kuniambia niweke mikono yangu chini, nitaweja pale kukutafutia yani funguo ya pigu.
motorcycle holiday.
Right, niko motorcycle holiday in Iraq.
Cheap here.
Ndio, sababu ni kwamba kumbe already pale petroli hapa hata ni rahisi.
Do you
Yes, si bei kali.
Patricia Holm.
Jina Patricia Holm.
Simon Templar.
Na mimi naitwa Simon Templar. Hapo hapo na imagine kwamba kumbe wakajuana. Nikupatie raida namna gani? Na tangu siku na wakati wenyewe, amini usiamini, kumbe this time wamekuwa ni aje ma associate wa biashara na wamefanya ni mambo mengine mengi zaidi. Alright. Roy, umejua pali na penye tukapatana. Kidogo.
I need
Swali kabisa, kumbe already hapa ni aje? Chunguja kulingana pale basi na zile nini? Miale already kumbe sasa hivi walioja kuelewa vizuri hapa kuna nini? Kuna shida. Sababu ni kwamba kumbe already pale kulisemekana password ilikuwaga inajulikana ama ile key ilikuwaga inajulikana Nomad. Nomad tutaweza kuipata wapi?
Read the crystal, swap it for the girl, and Bob's your uncle. So where the devil do we start?
the Veilcross home?
Doyle, have you checked the garage?
Right. Ilibidi kumbe sasa hivi already kweli unaoja kuangalia lile gari lenye watakapoja nalo. Lakini jamaa uaga yuwapenda pale badiga za haraka haraka. Akaja kuonyesha hapana, angalia hapa tunaenda na hii mzai. Heri kitu kubwa leo hii. Asanta.
Captain, same dough.
Rieta. Kumbe hapa nako kawaida pale ni aje kwa wana Homeland Security.
Nuts or
Kunaye captain wa kikosi pale basi kumbe sasa hivi cha wana Los Angeles Police Department.
Yeah, there's
Sana sana wale kumbe this time walikuwaga pale basi kwa ranch. Ghafla wa FBI.
FBI. John
Yes, kawaida kumbe ni Fena kamekuja hapa na anahitaji pale usaidizi wa jamaa ama wa madetective, sababu ni kwamba kumbe hapa hii kazi haizi akaifanya akiwa peke yake. Ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hivi amemkujia captain zaidi sana sana ndo aweje kuonekana kumbe this time watakuja kumtapata huyu jamaa na jina Simon Templar. Jamaa mwenyewe yu asemekana yuko hapa, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi kauzi mwenyewe amekuwa ni wanted kwa muda mrefu. Alright basi.
I'm 1/8 Cherokee.
Alright. Captain aliweza kusema hakuna lingine, mtaweza kuendelea na kazi na Gire. Gire ni nani? Kabuda. Yes, you can take him. Oyo, ni agotuteithia. Mwathani. Yeah, tafanya kazi brother. Wazi. Safi kabisa kabidi kumbe sasa ni aje? Kina Simon already this time pale basi kumbe unarejea kuondoka, yani kupata miondoko moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale basi kumbe manyumbani mwake huyu mwanamke na jina Catherine. Catherine jua ni kwamba kumbe ni bibi wa Kabo na ndiye huyu kacheki already eti venye kamestuka stuka.
Loss. We represent the holders of your husband's life insurance.
Are you Simon Templar?
Yes, wewe ndiye Simon Templar. Safi kabisa, kumbe hata kiki alikuwaga pale ni kama yuko na information story pale basi kumhusu Simon Templar.
Come
Kwa sasa hivi, hebu njoo ndani sasa na tupate kuongea.
Rating.
Safi kabisa, kumbe Patricia naye ni aweje kufanya scanning kabisa, kumbe Simon naye akipata kuulizia ulizia maswali upande wa pili. Kidogo kidogo, elewani kwamba already kwa sasa hivi walikuanga wana haja na kuja kujua ile Nomad Keeper hadi na penye imewekwa, sababu hiyo ilikuwaga pale basi kumbe ni kitu ya siri.
Kidnap.
Asanti. Noma ni kwamba kumbe sasa hivi kike naye yuadai Moishe maskini pale, nilijua vizuri bwanangu alikuwaga yuwafanya kazi kwa magaidi, lakini kumbe kwa sasa hivi karibuni manze pale kumbe akakata kauli lazima aweje kuwasaidia wasiojiweza kwa zile pesa kiasi cha shilingi milioni, yani milioni 2.5 bilioni alioja kuona kumbe kwa sasa hivi hata weja kuzipatiana kwa magaidi tena. Lololo, hapo ndiko pale penye akajiroga, sababu kwamba kumbe sasa kaile wetu Zoe ameshaweja kubabwa. Zoe nampenda sana, ingawa ni kwamba mimi kama mamake wa kabo hatukuwaga tunaelewana na tulikuwaga tunaletana juu makosa.
He had a change of heart.
Wololo. Safi safi, kumbe kike Patricia naye kuelewa ni kwamba bado yuwafanya scanning hapa na pale, lakini akakuja kuelewa vizuri hapa kwa hili nyumba maskini pale, kumbe ile Nomad key hakuna, lazima pale kumbe sasa hivi waje kulitafuta pahali pengine, either penye kumbe kwa sasa hivi best na alikokuwa yuwafanya kazi hiyo, nakwambia pale basi tena nayo ni kibarua cha kado, amini usiamini.
Use it.
Thank you.
Binti yako tutakuja kumpata, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Huko gotiri na kihe, huku hakuna chochote manzi. Nomad inakuambia. Haisulu. Sasa hiyo Nomad key tutaweja kuipata wapi?
To find it. Time we don't have.
Right, munda na sasa hivi ndio wenye hatuna. Kidogo kidogo uko na namba ya magaidi. Kwanza tuweje kuwapigia hao, labda pale basi watakuja kutupatia information. Kidogo kumbe mwenzetu alikata kauli pale nikuja kumpigia Morris. Hari ni haswa kuja kumuulizia already pale basi story zake Zoe kike mwenyewe na yu vipi? Aha. Normally kumbe kike naye hapa already pale nikuja kufanya trace work kabisa na weje kuelewa already hideout ya magaidi na iko wapi. Kauzi namna gani kumbe sasa hivi alioja kumuonyesha San Diego manze pale basi kumbe helikopta yangu ulioja kulipua hiyo utalipa. Lakini safi kabisa, kumbe sasa hivi already chenye nahitaji ni zile pesa, na Emori akaja kumuonyesha pole sana, sababu ni kwamba kumbe kuja kupata kumuumiza huyo kike nipate tu ameng'olewa unywele mmoja kwa kichwa.
I need
Jamaa nakwambia kumbe already pale hizo pesa nawe utaweza kuzisahau kabisa.
Will and Patricia and I will keep looking for The money.
Right, Patricia na mimi tutakuja kuwa tukitafuta zile pesa zako, na kwa hivyo sababu ni kwamba jamaa aliweza kuonyeshwa wewe uko na masaa 24 peke yake, na useme yani usalimie Patricia. Uh-oh, simu katika kabla wewe kujua location. Waga hivyo. Na nani? Na Morris. Morris, kwani mnajuana?
Time, darling.
Yes, he was before your time, darling. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Only got a trace.
Walolo. Ngori ni kwamba kumbe already pale hawakuja kupata information yenye walikuwa na haja nayo sana sana ni ya kuja kujua location ya magaidi. Safi kabisa, kumbe sasa hivi Kiki akaja kuuliza kana kwamba pesa mtapata. Bia neto kuona, lakini kumbe sasa hivi inabidi kweli wewe mwenyewe ni uje kuishi hapa na usiwe na wasiwasi wowote ule. Morris already kumbe this time naye kweli alikuja kuanza kutisha kairetu. Kawaida pale basi kama zile pesa zitajapatikana, wewe utadedi tu sawa na budako. Tuko na haja na zile pesa vinonzero zaidi ya mbele. Kidogo kidogo, wewe wacha kufanya hivyo. Kawaida pale ni Fena kwa hapa hivi na nani Gire Kabadi Ralala kabisa. Kumbe sasa hivi una habari vipi? Wamewafuata wenzetu mpaka upande wa pili hapa. Cheki kidogo kidogo, kumbe sasa una habari Gire yuashidwa already venye Fena kanafanya kazi yake. Cheki mwenye uko na haja naye ndiye yule, badala uweje kumwendea yule jamaa pale umbambe tu once, sumshike. Hapana, kuja kushika yule jamaa ama kuja kumuonyesha ni kwamba kumbe sasa yani unamfuata, hiyo ndio mambo baya. Ibidi ni kwamba kumbe sasa hivi tuje kumfuata mdogo mdogo na atakuja kutuelekeza exactly mpaka pahali na penye kumbe sasa hivi sisi tunataka, na uache upuzi. Safi kabisa, kumbe already cheki. Kabidi moja kwa moja kumbe this time wenzetu nao waliweza ku make sure kwamba kweli wameelekea moja kwa moja mpaka upande wa pili kule kwa banki, pahali na penye kumbe sasa hivi kulikokuwa na zile server za makompyuta. This time waonekana kwamba kumbe this time wangaliweza kupata ile key. Murio bado kumbe hapa hivi yuangalie lile pete. Mambo namna gani kumbe upande wa pili hapa nako.
Testing their firewalls.
Rieta kuja kujaribu kuhaki kiki aliweza kuelewa hizo mafirewall zenyewe pale basi, ama ujuzi ulioweja kuwekwa pale wa kompyuta ni mwingine mdederi. Labda sasa hivi wao wenyewe waweje kuelekea moja kwa moja mpaka pahala penyewe pale. Asanti.
And by design, we've avoided any nights of wine-addled oversharing. We all have our secrets.
Rieta. Cheki kidogo kidogo, ni aje wewe, rudi nyuma, lakini kumbe una habari ni aje. Kabadi anajaribu kuja kumuonyesha ni aje Fena kwetu, tulia, hili gari liko bampa kwa bampa. Okay. Na ukweli ni kwamba kumbe tukikuja kupoteana na wao na kuambia hivi utakipata cha mtemakuni. Kabadi namna gani wanaletana juu kidogo, Kiki akaja kuona zi hapa ulide, kumbe sasa mambo ni mabaya, lazima pale tuje kuelekea moja kwa moja mpaka para penyewe pale. Lakini kidogo kumbe una habari ni aje, Roy aliweza kuonyesha tunafuatwa. Alright, tunafuatwa ni aje aje ni Fenak. Kwa hivyo wanie uko na high heel, usiwe na wasiwasi, sababu ni kwamba kumbe hizo ndio utakimbia nazo. Roy, simamisha gari fasta, kumbe this time unakuja kuchomoka chomoka, kwanza kuja kuwapigisha chenga wale makarau. Cheki walichomoka chomoka staili yenyewe, kumbe nini mwenzetu anataka kujua, yani anataka pale basi kumbe kuja kumuingiza box Fenak. Kabadi ni yele sikuwa nimefanya training ya kukimbia, huo ni upuzi. Rieta hapa nako kumbe cheki mami aliweja kuonyeshwa ni aje, we piga, yani piga raundi uko na kabadi katahema tu sai sai, wacha pale basi mimi nikimbizane na Fenak. Cheki hapa nakwambia kumbe ni chochoro zingine mwenda mwenda la dala Morio ni oriji jamani mwenyewe sorora niki mutigo gitucina guku pitia kule jikoni manze ni aje bana nari bin kirerembe huku nako wacha tu lo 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 la la ngori ehe iko nini? Fena kasiwe na habari already, kumbe mwenyewe pale basi kweli ndo yuwapelekwa kwa mtego kawaida, yuwacheza na Simon Tempura, mwanaume mwenye kumbe sasa hivi anajuanga exactly venye anafanya. We mikono juu ni aje buda, utatorokea wapi? Sababu ni kwamba kumbe road imeisha sasa. Pigo mkononi mara moja tuje kuelekea kwa station. Already mwisho wa rami zako 40 siku na zimefika Morio. Kumbe nini best hapa, una habari aliyoja kuelewa ni aje kukukaribia jamaa. Utashangaa ya kwanza akatoa ya pili, ya pili akatoa ya tatu. Moto. Hey!
Really, Fenak? Three guns, you only have two hands.
Yes, three guns only you only have two hands. Kawe mukegu. Sawa, wewe ho, kawe kwa pigu kisha aka kadogo kamenipendeza. Akiangai. Sasa huu ni muda wako, lakini hivi karibuni bado nitakubamba. Fenak, wacha tuseme hivi. Yes, unafaa kuja kuwa ukiwafuata magaidi, lakini si mtu kama mimi mwenye kubetete anasaidia binti mwenye kubia ameshikwa na nyima FBI already mko na wana. Rrrr, haya dandia gai. Umeenda? Buda. Ndo huyo mimi. Kwa heri. Imagine best parbas na ikabidi kweli amejikata. Warrior. Saidi the other.
Kabisa. Kumbe sasa wenzetu pale basi wana sorora sorora hapa nako wakaja kujua vizuri.
Late.
Lazima sasa kike mwenzetu aweje kuhakikisha mabeste mwenyewe aweje kuhakikisha ni kwamba kumbe this time ameduda mpaka upande wa pili pale kule kwa lile building, aweje kuingia moja kwa moja mpaka upande wa pili kule kwa zile servers. Asanti. Akishadunda kule kwa zile servers, asanti sana, already pale mambo yatakuwa ni rahisi, sababu ni kwamba kumbe already ata download file zote kabisa. Kike already pale basi nikuja kumpatia information na kawaida mpaka pale na penye servers ziko, lakini sasa hivi already kube zile burugo wanahitaji hapa nakwambia ndio mabobaya wakajua vizuri already kumbe sasa hivi ni dem moja tu mwenye anaweza kuwa na zile kago. Imagine, na huyo dem asili yake alikuwaga pale mwana Brazilian. Lololo. Na kumbe sasa yule mwana Brazilian already kumbe mwenzetu na yeye walikuwaga na goli na yule dem, sababu side za Brazil jamaa aliweja kuchomaga pale pesa zote ziliokuwa pale basi zake yule mwanamke, sababu zilikuwaga pesa fake. Kike atajulikana na jina Sonali. Aha. Nini ulikuwa umeenda kufanya Rio? Wololo. Dakika tuthie ngahũrwo. Twende nikachapwe. Kawaida kumbe huko tu ndio pahali na penye tunaweza tukapata chenye tuko na haja nacho. Wazi kabisa, kumbe ilibidi moja kwa moja ni waweje kuelekea mpaka upande wa pili. Hapa kwa sasa hivi already kweli ni place yenye this time ukiduda area already kumbe sasa hivi ukiagiza chenye unaagiza already pale unaeleweka chenye uko na haja nacho.
Too late. Branco.
Wasikia nini? We, naigua kama ndekirietia. Safi safi. Mara moja kumbe this time ni aweje kupelekwa mpaka exactly pale na penye kumbe the best na anahitajika. Moja kwa moja kumbe chuguza. Upande wa pili pale basi kumbe hapa ni kwa butchery, lakini kumbe ukiingia kule ndani hapa nakwambia kumbe this time ni aje. Casino liko inadi.
What time, Don?
Ah, Sonali Sonali.
Sonali. Good.
Good to see you. Aha. Aki ya Mungu wewe mujiga. Neke, nilikuwa nafikiria unafurahia kuniona.
Bed at the Copa Palace.
Saitan. Unajua pesa zangu zenye uloja kuchomanga upande wa Rio. Sasa already kumbe ni gedha wewe. Msije mkapiga boyfriend yangu jamani, ama nifiatue huyu mdosi wenyu. Chaguo ni lenyu sasa hivi. Wekeni bunduki chini. Right. I lost everything. Nikapoteza kila kitu. Sasa hapa kumbe nimekuja kujipaga. Tena umekuja kuniharibia kila kitu, hapana. Hiyo siku huko unatengeneza pesa kihalali na sasa hata saa hii naona bado utengenezi pesa kihalali. Hello. Hatuyuko hapa hivi kwa sababu ya yenye mlifanyana, tuko hapa kawaida kwa sababu tunahitaji kitu kutoka kwako. Na wewe mwenyewe kumbe tu ndio uko na zile burugo.
Cash.
Yes, na pesa tuko nazo na tuna pay cash.
You two are okay.
You two are okay. Lakini huyu lazima aweje kulipa. Jamaa kusikia niko lazima aweje kulipa. Jua ni kwamba kumbe already kule ndani ndani kunayo death ring yenye inaendelea. Na best ikabidi pale basi kumbe ni aje, lazima aweje kulipisha. Apende asipende. Cheki. Alikuja kuonyeshwa this time pale basi you are go, yani you are onana na nani Godzilla. Alafu kumbe ni afunganiswe pigu eti sababu jamani mnonzero. Aweje kutiwa adabu. Sonali anataka vile. Jamaa atiwe adabu. Cheki. Godzilla hajaishindwa hapa kwa vita kama 10 zenye zimekuwa. Hayo. Sasa hapa mulioni ya kelele kumbe kidogo Sonali pale kweli naje kupatana na kina Patricia. Ehe, na kina Leo Rede kumbe sasa ndio walije kupata zile burgo walikokuwa na haja nazo. Cheki cheki. Asante sana. Mrenda kitu kigi? Ngasha.
I think I'm good.
Yes, burgo tuko nazo zenye tuko na we. Jamaa wako anauawa kule ndani ya ring. Lakini vipi? Best hapa kumbe ni aje? Cheki mambo. Kawaida kumbe kike wetu anajua vizuri. Huu chizi. Yes, anajipigisha tu. Ni sawa, niko chonjo. Yes, wachana na hili jitu. Kazi tu ni kupiga, yani kupayuka payuka, kupiga kelele wana wana. We ni aje? Zamanda kutenda.
Steroids.
Ndafanya madhambi.
Erectile
Kuliko kuweta. Lakini kumbe una habari vipi mwenzetu, kumbe this time tu you ampatia muda. Yes, si heri ujiangushe useme umeshindwa. Sababu ni kwamba kumbe ile madharau ndakufanya hapa. Jamaa, hautawahi ingia ndani ya hii ring. Cheki. Ate what? Rrrr, waling'ang'ana pigu ikakatika. Bas. Noka. Woye kai. Nilitale yakwa. Yes, mwanyona atia. Leteni hiyo kapesa. Yes, saya. Imagine. Na jamaa ameshinda tayari. Wazi. Chonjo na baadaye wameshakuwa mabesti. Kapesa ndio hii.
And business.
Asanti. Manzi, na mkuwe mkika mkufanya biashara na huyu jamaa ni wife yako ama na, yani ni bwanako ama vipi? Kiki akadai hapana, ni associate.
Are you?
Una uhakika ni kwamba kumbe sasa hivi hakuna lolote lingine linaendelea zaidi ya kuwa ma associate? Hapana.
You have somewhere to be.
Yes, de mudo muote. Nimechapwa lakini kumbe sasa Sonali hivyo ndio alikuwa anataka. Wewe Sonali wewe, si baadaye. Safi safi. Alright.
Suas basis.
Yes, ni wachomoka chomoke kumbe best end akifanyiwa ngwa nini? Huduma ya kwanza amewekelewa. Demu wote.
You aren't one to take a punch.
Oh, it's all pretend.
How are we for time?
Server resets in 40. Your point of
Riet wasikia kumbe sasa wako nayo timeline, yani wako na muda wenye wanafaa waweje kuingia upande wa pili kule ndani ya lile building, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe waweje kuwa wametoka haraka iwezekanavyo. La sivyo already kumbe brother na kuambia mambo kwao yaweje kuwa ni mengine tafasha. Kagua lugha ghafla maskini pale Morris na Eddie huyu kadaini kwamba kumbe nimempata Templar already, kumbe tata wakiwa na yule kiki atambulikane pale na jina Catherine, yani samahani Patricia. Kasemekana ni kwamba kumbe tata unamjua vizuri huyo mshenzi akioja kuzipata zile pesa, tena itakuwa ni baraka kwetu kuja kuzipata kutoka kwake. Make sure ni kwamba kumbe tata fanya kazi yako already umewapata wapi, yani umewapata pata, ndio tuweje kupata zile pesa zetu haraka upesi maskini pale. Basi kumbe cheki
Girl paid for the sins of her father.
Saintly courage, worthy of a Templar.
Templars are nothing but a boy's own bedtime story of medieval knights gone bad.
And yet you go charging to the rescue, heart on your sleeve.
Here. Can you keep this safe for me while I'm inside?
Give it without
walana kabisa. Kumbe ni aje best alioja kuona vipi hili pete uje kuniwekea kwa makini mpaka wasana wakati nitakapokamu. Riet.
Either one.
Amini usiamini, hili pete nikakwambia already kweli kwa maisha yake beste ni muhimu zaidi. Sababu moja, Muri anajua vizuri hili pete lenyewe kumbe sasa hivi atawahi kuja kujua nani na mwenye kumbe sasa hivi aliangamiza wazazi wake. Kumbe cheki akikumbuka vizuri, huyu jamaa aliyekuwa yuajulikana jina Zanda, jamaa anakuambia kumbe alioja kumfanyia training moja mwenda. Asanti sana. Na ikabaki kuwa already best mwenyewe this time amekuwa ama kijana amekuwa mnoma, lakini kumbe sasa hivi kulikuwa kunafika kiwango kwamba kijana manze yuona Zanda pale basi kweli anampeleka bio bio.
No, isn't a game where exists to ensure integrity between participants in order to determine a winner and loser.
Ehe. Rieta wacheki kumbe sasa hivi yenye Xander alikokuwa pale yuamfunza kijana si mambo ya Night Tempora. Alikuwaga kumbe this time pale basi yuamfunza maneno kawaida pale basi ni ya kikosi kilichokuwa pale hatari sana.
Can't defeat the strong.
But what about honor?
I know you love your Templar Knight stories, Simon, but at some point you'll have to realize that they're just stories. It's a survival of the fittest out there. Your enemies will seek out any and all advantages they can. You must be prepared.
Right. Wasikia ni kwamba kumbe sasa hivi already kweli kijana lazima uweje kuwa umejitayarisha kwa kila kitu.
By expecting everything.
Right. Sasa hivi kawaida kumbe kuja kujitayarisha kwa lolote lijaro ni uweje kuwa basi pale wajitayarisha kwa kila kitu. Safi kabisa, waliweje kufika location haraka upesi, kumbe Morio pale basi ye mwenyewe na aweje kududa inadi, alafu kumbe Roy naye ni aweje kwenda kubagaisha makauzi pale. Safi safi.
The outer
Aha.
You need to disable the alarm.
Right, you need to disable the alarm. Kawaida kike mwenyewe pale nikakwambia ndiye expert wa makompyuta hapa nako security nakwambia ilikuwa gani ingine dedere kabisa. Cheki kawaida kijana naye kumbe this time ni kuja kudunda inadi hapa moja kwa moja kuja kubaga iseti ni kwamba anataka kwenda toire. Yes, lakini kumbe already hapa na fix mutabo already kumbe kike ndio aweje kupata access ya kuingia kule ndani ndani kwa magaidi. Gafra gafra maskini pale kumbe una habari vipi huu mutabo ni wa nini umevalia? Kijana ushaichapangwa vita ingine pale ujuangi pale penye imetoka. Makosa kumbe supu akajajua already maskini pale kumbe roho yako tabani. Morio naye kumbe sasa hivi already kweli kike na aweje kufix zile maroku, lakini akadai hapana. Wacha kwanza kumbe this time niende nikakwamue ile jamu yenye Roy amejikwamia. Yes, jamaa namna gani? Kumbe amekwama hapa. Cheki, akajuagi vita makosa kamushenzi kike kudunda ina dimanzi hapa hivi, kumbe kuna cha kuwasamea wajinga mweleke chagua tu wenyewe mshaipigangwa. Tunaulizana na nini nyinyi wanaume? Hello, niki guthukiria wira tigai kunjinira, wacheni kuniharibia job washenzi. Hello. Safi, eti kijana sasa ni yachwa king'ang'ana. Gafra gafra moja kwa moja supuna veje kurudi upande wa pili kule kwa dinga. Speedy speed already kumbe this time na veje kufixia mwenzetu kila kitu. Morio naye kumbe Kuja kuonyeshwa fastisha pale basi kumbe moja kwa moja ni mpaka ndani yake. Rieta. Ujamana yako wapi? Roy maskini pale tena kalijipata taabani. Manga ile kile tu watu mageto hore kile bageu. Girlfriend yako unamtuma tuchape. Hauna bahati. Warrior. Saidi the other already kumbe best hapa nikakwambia saidi ya security manzili kuanga ni tight, lakini kwake ye mwenyewe already hiyo ni kazi ya kunywa maji haraka haraka.
Through the flow.
Right.
These
Alikuja kuonyesha already pale basi kuna strong room upande wa pili, na huo mlango ni weje ku extra careful, sababu ni kwamba kumbe kwanza hizo mahijis pale basi best usije ukaja kuzigusa gusa. Cheki kwake already nakwambia kumbe huyu ni mwenyeji. Tizama fastisha kago already kungoanisha kisha right. Huyu ni muenda safi, mlango ng'oa bila hinges. Kisha mara that that akaja kuonyeshwa ni aje, piga dumu huko ndani basi kumbe sasa hivi ndio uje kuona nini zile miale miale zimewekwa manze pale basi kumbe hapo unaweza pale basi dunda vinonzero beste. Najua kwamba kumbe sasa ni kwa sekunde 10, hata hataki 10, anahitaji 2 tu. Cheki, fanya mtelezo moja kwa moja, kumbe ni mpaka kwa mlango wa pili. Kisha na maana hapa hunao unahitaji pale kumbe sasa fingerprint za mwenye huaga yuazifungua na ni mmoja tu kuja kuvaa yani pale juala aloja kuonyeshwa swafi swafi already pale, basi wacha tuweje kukupatia nani right full clearance yake Alexander K. Cheki hizo ni fingerprint zake wa mami, anakuambia kumbe ni wedozimu right. Kisha na maana swafi pale basi kumbe kuja kujipata upande wa server room ndani ndani already, kumbe plani ndani yake na weje kupata kudownload kila kitu Riet na udownload haraka haraka kabla pale basi kumbe kwako Morio nikaje kuumana vinonzero swafi laptop bampa kwa bampa, kisha na maana already kumbe this time kuja kuzifanyia mambo pale basi kumbe yani kuhack sasa zile burugo cheki yeah.
start the
Uanga mnasema kuna hakiwa Rieta kitu na ikaanza pale basi kumbe kudownload kila kitu sasa gafra gafra mami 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 Wororo fena corridor amedunda hapa hivi na badi right moja kwa moja kumbe sasa tuna haja na yule mwanaume wako we badi kalisha huyu mwanamke na uweje kumkaa bampa ni mnoma chunga zaidi kwake Walande moja kwa moja kumbe una habari vipi? Chunga zaidi unaweza kwa yani unaweza ng'olewa meno sasa hii kidogo kidogo. Savarumu yenyu iko wapi? Downstairs. Sababu ni kwamba kumbe already pale kuna mwekinai na hamujui kuna gaidi huko. Safi safi, haraka upesi, kumbe ni aje waweje kuteremka moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kwa basement. Risto namna gani walijajua vizuri already mshenzi yuko hapa. We duati kalilo huyu jamaa si tucheke tapita na westa ili moja wazimu. Vipi mambo? Morio naye pale basi kumbe una habari ni aje? Kabrungo kake pale bado kumbe sasa hivi kana download mdogo mdogo. Cheki pale penye amejisunda. Wochi! Ukawawe. Ni atia. Hai, jamani stukianga pale yani fena kakastukiaga mlio wa risasi. Kududa inadi na ni meno ni ngali. Kweli huyu ni chui. Cheki. Hii tunadiru na nani bwana? Uzamani wazimu. Oho. Iko nini? Mos mos pole pole. Right. La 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 la. Chunga zaidi. Fena kulionywa kitu, shutdown road kila kitu. Moja kwa moja kwa bagiko. Fayata maskini pale nkugo missing. We! Haro haro, mara na wakati mwingine leta hiyo bagiko. Jamaa koja kumuonyesha pana. Hii bagiko iko na maisha ya bina, yani kairetu. Zoi hapana. Hiyo si job yako. Job yako ni kukushika wewe. Ghafla pigwa dumu. Ah, ona ukugu. Kabla viatu risasi hata kitu ifiatu risasi bwana. Yes, ulicheza na wazimu. La la la. Mbuga mbuga tata. Beshte pale kumbe jua jua already hizi milango. Kifinya ara already kumbe sasa milango itaweza kujifuga. Cheki. Rieta. Safi. Fena kikafugiwa ndani ndani. Ngori ngori makosa kumbe ni aje alikuja hapa akapata kabadi tena ni neke washa haya nawe. Kamuza kama fiaturua risasi na ikasemekana ameniambia nikwambia naitwa Morris. Yes, na ameshika demu yako. Tafakari hayo. Ate hii ni mbaya makosa kumbe sasa hivi beshte ikabidi pale ameshikwa. Lakini noma kumbe kushikwa sasa hapa. Amini usiamini ni aje. Kamdosi anafurahia pale Fenak. Manzetu umekubamba. Ghafla. Morris alikata kauli pale nikoja kumpigia nani? Mwenzetu. Makosa kumbe sasa Simon ni aje. Alioja kuonyeshwa ni kwamba kumbe already pale basi ni aje usipoja kuleta hizo ma account kataumana vibaya, sababu ni kwamba kwa sasa hivi mimi pamoja pale basi na Kairetu tutakuwa maiti. Riet.
Maris will kill them both if we don't stop.
Na wake igua, unasikia sasa kuna maisha ya wawili waliotambani. Hapana, kazi yako wewe mwenyewe pale basi ni kuja kwenda kwa jela, sisi ma FBI tuje kuingia pale tukaokolee. Hapo hakuna cha kuokolea. Tufanye kazi mimi na wewe. Tusipofanya vile Fena kutakuja kujilaumu. Enyewe Fena kaloja kuona ni aje tempora uangajua jidai mwenyewe ni pro. Wewe na wewe kuanza hizo transfer huo jamaa kikuja tu ni kuja kuweka hizo makode namba haraka upesi.
When did you lose your mind?
When did you lose your mind? Wewe fanya chenye unafanya. Kumbe nikakwambia Patricia naye walikuwa wanajuana na huyu mjiga kwa miaka mingi. Right. Kauzi namna gani? Wenzetu nao kumbe sasa ilibidi pale ni aje. Cheki already hapa Fena kalujua kuona hakuna otherwise. Amini usiamini, bila usaidizi wa mwenzetu hawezi sasa hivi akaweja kutoboa. Yes, koja kumbe sasa hivi ni kuja kumuokolea, yani kuokolea wale mademu wawili Patricia pale na Zoe, kisha na kuja kuwashika wale magaidi wamekuwa ni mambo mbaya. Shwari kabisa, kumbe best akadai ni kwamba kuna noma, bora tu kumbe this time nituje kufanya kazi baadaye, ikibidi sasa this time pale umenishika, haina shida. Riet walielekea mpaka location yenyewe. Kawaida ni upande wa pili kule kwa bota. Chunguja mambo. Kaja pata already kumbe kuna sita miongoni mwa kamjeshi ndani yake.
There's six guards on deck.
Yes, there are six guards on deck. Kumaanisha ni kwamba kumbe hao nitaenda niwapitie wote wote. Fena kakajua vizuri hapana. Hautaenda kuwapitia wote wote, lazima tuende tuwapitie sisi wote. Sababu nakujua vizuri, unaweza wapitia alafu uchukue kila kitu ugo missing. Shwali shwali. Tuo china tuo. Kumbe chungeni hapa kusileki. Cheki mwenye amedunda inadi. Hata hakuna kuwafanyia hesabu. Walalai. Kinuthia. Oi, iko shida gani? Kwenda kunywa maji eh? Tuache tukajua hapa ni kuna onzuru. Right. Mlio sema kutudandia. Hii ni kazi ya haraka haraka. Ralala. Oi guy. Kariki kuja hapa. Mbuzi ndio tutakangi. Yes sire. Fayata Mori alidundanga inadi akaja kupata kiki ya job yake already, kumbe sasa Fenak na yeye, yani pale Morris na yeye akaja kudaini kwamba exactly umekuja yani kwa gidhaa ile inahitajika zaidi. Leta pale basi kumbe burungo already pale kike naye nianze transfer haraka upesi. We shika hii burungo. Yes, tuma hizo pesa biu biu. Mimi sitaki mchezo.
My wife. Anyway.
Right, huyu ni my ex-wife. Haya, kamuoine.
Were you going to mention this?
Yes, na hujawahi niambia hapana. Nakwambiaga maisha yetu yakuwe private. Hiyo story ingine sasa ya kazi tuje kuelekea. Saidi za basement nako kumbe chunguja. Ni aje kahara wako hapa hivi kumbe na Zoe maskini kidogo. Yes, haya. Nyokabawe. Inaitagwa gia namba 9 hapo kujitoni ngoli. Right. Jamani kujiintroduce mwenyewe pale kumbe ni mwana FBI at least kweli amekuja kuokolea supu. Asante sana. Mara hiyo hiyo kumbe this time ni aje? Kuna otherwise moja kwa moja unakuja kupata kugo missing. Kaile tunakwambia roho ya duda kama injini ya Honda. Waacha kidogo kumbe kama shinuna yakajua kuachwa na pingu gedha. Rieta. Moja kwa moja wajaribu at least wawezavyo ni kupata geta wechugeni. Waya pato daburao. Kumbe mwenye yuko inadi ni Catherine. Catherine ni nani? Yule mama wa kabo nikakwambia kumbe ni Goro Didiga. Alikuwaga pale bado kumbe kwa ile mishoni ya zile pesa.
Shot dead right
Kidogo kidogo kumbe ni aje Morris alianza kumuuliza Mori, una habari nini? Ukajua hii pete ilikuwa gani ya nani? Kajua vizuri already kumbe sasa hivi ilikuwaga pale mikononi mwa babako.
And your father.
Yes, na ukajua ilikuwaga mikononi mwa, yani mikononi mwa yule aliyeweza kuua babako na mamako pia. Cheki jamaa aliyekuwa kumbe sasa pale basi kweli na tatuu iliyokuwa ni ya sudi imezingirwa na nyoka. Neguo eh. Jamaa akakumbuka vizuri venye alikokuwa toto mdogo. Ghafla maskini Fena kamebambwa makosa pale tena Zoe, na isitoshe kube yule mama wa wazimu.
Be right.
Leo hii nakwambia kube besti akajua vizuri exactly Zoe ndiye hakuwaga yuampenda huyu mama, yani mwanamke.
A gold digger killing her husband for his money.
Alright, wewe teki mutitigiolimo ati nini wewe hapa wajaribu kung'ang'ana na kuambia wakajikosea. Right, ni kila mtu na wake tata.
Really?
Catherine ni ujue wanyonete utuku ini atia. Right. Maskini Fena sasa ndiye amepatana na machinery. Mwanamke wazimu. Morio naye wang'ang'ane hapa na Morris. Morris, taniambia vizuri, nimesikia. Unajua ni nani aliua babangu? Okagoma. Kai tu mdogo Zoe ndiye anashindwa. Kankari ya gurukia thirime guku. Wewe pumba kunywa marisasi kuna marisasi. Ah. Kionjuga ngũkua rithathi bunduki ithatu. Ndiye uaga na beba bunduki tatu. Rieta. Hapa nako cheki cheki jangili libidi pale na memshika Zoe this time eti ni kuja kulinda, yani kujilinda.
The girl go.
Let the girl go, Morris.
I won't bring it back.
Morris. Panda si kesho. Niko na haja uniambie ni nani mwenye akangamiza wazazi wa giki kwenda. Wahikeirwo nuwe. Hmm? Ulikuwa umeolewa na umeoa nani? Rieta. Who killed them? Nani aliua wazazi wangu?
Who killed my parents?
Simon Templar.
Simon Templar.
Just a pawn.
Right, wacha kumbe sasa nakuambia already we mwenyewe ni pang'ang'a ulizonazo sababu hauna habari. Already kumbe sasa hivi ni akina nani walaofanya vile.
You took him
Asante sana Zoe, kumbe baada ya alioja kuona ni aje manze umefanya poa.
Father.
Lakini mwenzetu aliweja kuelewa vizuri, kumbe kuna mmoja tu mwenye angaliweja kuwa ni suspect mkubwa. Kairetu akaja kuonyesha ni aje ni kufinya tu button zile chapazi uje kurudia exactly waliokuwa na haja nazo. Imagine pesa zirudi kwa akaunti zake. Cheki mambo walala, kufinya tu enter chapana kuambia kube mara moja $2.5 billion zikarudi upande wa pili pale basi kube kwa bank ya yani ya Nigeria.
Say goodbye to your boy.
Wewe girlfriend hauna bahati, umesota mtaka yote ukosa yote. Kaye akia Mungu nitatoka. Hakuna bali unatoka uende kwera kabisa, unaenda Lang'ata miaka mingi kuliko venye utaishi hapa duniani. Okay. Tempura, kuita tempura na kuambia woi kamuzi alishangaa wa iguru already kamze mwenyewe ashajipa shughuli. Jua ni kwamba kumbe kuna kibarua chenye morio morio na hajakamilisha, ashajua vizuri baada ni ya wiki 3 lazima atawejua kuwa na information kamili mwenye kumbe sasa hivi alikoja kuangamiza wazazi wake na ndio akina nani. Na moja kwa moja kumbe already pale basi ni kweli ni kwake yule kauzi na jina Xander alikuja kushtukia ni kwamba already pesa zenyewe zishakuja kurudi upande wa pili pale basi kwa banki ya Nigeria.
No
Kauzi na sasa kumbe hapa you transfer files zote na this time naweje kujipa shughuli sasa.
Now, all I care.
Mwenye alikuwa ameiba pesa, pesa imerudi na chenye na jali ni pesa zitumiwe na wasiojiweza. Gaidi kusikia vile no hule no ihiga. Yes, heri kuzima badala niipige nyege. Haisulu. Rieta kauzi alijua vizuri already kumbe tata hapa maisha yake yako tabani. Cheki already kumbe tata hapa manze pale basi ule wasiwasi yuko nao. Yuataka pale kutransfer zile files zote nizo kwa makompyuta kisha na maana kamzi aweje kujipa shughuli. Ghafla ilibidi pale basi kumbe ni aweje kupigia. Yes, Rick Geneva aweje kumpigia ni miongoni mwa waliokuwa pale basi makauzi wenzake.
I was expecting you.
I was expecting you a call.
Bad.
Nilijua tu kumbe sasa already baada ni ya Morris yule jagiri wako kuiaga dunia.
Doug.
Already pale basi kumbe mambo kwako yataweja kwenda kuwa mabaya.
They blame.
Lakini kumbe sasa una habari vipi? Kauzi anaeleweka vizuri, we mwenyewe ndio ukaweja kujiroga. Huyu ndiye alikuwa sonko wake.
You are not leaving me to take the fall for this.
Ateke.
I'm sorry, but the Brotherhood has decided.
Brotherhood has decided. Already we mwenyewe kumbe this time pale basi beba mzigo wako. Jesu muthaka. Wanaigua guo. Ukishawaisikia hivyo, already mambo ni mengine mabaya. Kamzee namna gani na kuambia ndio wajikale maguru. Hapa ni bunduki kando kando, kisha na maana kilicho kingine pale cha dhamana moja kwa moja ni kuja kukiweka kwa bagiko. Mimi mwenyewe niweje kujipa shughuli haraka iwezekanavyo. Cheki mambo. Speedy speedy tata. Makosa makosa, kumbe this time chizi inaweje kupata kujipa shughuli ghafla. Wachafikanga saidi za outside alikuja kupata gani aje? Here. Mutesia amekaokota watchman. Kibet amekaokota watchman. Hapa nakwambia kumbe already ni kubaya. Aweje kupak dinga yani pale burungo upande wa pili kule kwa yes buti la gari kisha na maana haraka upesi ajipe shughuli. Hello.
It's taken me an hour to find you.
Ni aje buda boss? Yes, finally nimejua nani mwenye kaja kuangamiza wazazi wangu. Niki kathe. Cheki alipataga ile tattoo na best akajua vizuri already kumbe hii tattoo yenyewe pale aliweza kuipata ile siku na wakati wazazi wake walikuja kudedi. Na yuwa kumbuka vizuri maskini pale basi kumbe babake akiweja ku zap zabo ikale na hau. Kana hapo wazimu.
For this?
Yes, unatafuta hii? Nishaipata already mzee, ushaweja kuwa softy. Right, ulikuwaga mwalimu wangu lakini kumbe haungaliweja kufikiria siku na wakati kama wa leo ungelifika.
Wow.
Manzeni kwa muda mrefu lakini
I have someone I want you to meet.
Riet Simon yakumbuka vizuri ukweli ni aje akioja kufanyiwa introduction pale basi kwake Xander. Aha. Wewe ndio kumbe uliweja kuangamiza wazazi wangu kweli. Babangu alikuwa ni mwana Knight Templar. Alafu kumbe sasa hivi hiki kikosi kingine kilikuwa pale kinajitabua na jina The Brotherhood. Chenye kumbe wa sasa hivi kilichoja kuonelea vizuri ma Knight Templar wote wataiaga dunia. Aliyekuwa wa mwisho kwa generation yenyewe hii ni babake kijana wetu. Cheki. Na kweli ni kwamba kumbe tata akiwa wa mwisho ilibidi pale mzee ni aweje kuuawa, lakini mzee akasema hakuna shida, nyinyi wana Brotherhood ni weni, igawa ni kwamba kumbe kwa sasa hivi msije mkaweja kuua familia yangu sana sana bibi yangu na mwanangu. Lakini kumbe already ma Brotherhood hawakuwaga wanataka kutabua, waliamulia basi kumbe hakuna lingine, mzee na familia yake pale watafyekwa. Right.
Of a holy cause to wipe every last Templar from the face of the earth.
It's only me you're after.
It is only me you are after.
My wife out of this.
Yes, I leave my wife out of this. Lakini majangili ni hatari. Fyatua mami. Woi, fyatua mzai. Makosa. Lakini kumbe kabisa pale basi kijana alioja kushuhudia leo yote akiwa upande wa pili kule upstairs. Maskini wazazi wake venye kumbe sasa hivi wakafanyiwa kinyama. Cheki maskini. Alafu kumbe Xander siku na nyakati zenye alikuanga ni kijana ndo huyu fala mang'aa. Kaweja kuonerea vizuri sasa ile, yani ile pete ya wana Knights Templar lazima naweje kuipata pata. Cheki mambo na pete yenyewe pale basi kumbe chizi akamua kuja kuivua kule kwa kidole chake babake Morio. Asanta, kaivisha kidoleni mwake mwenyewe. Ngoringori ni kwamba kumbe una habari namna gani hawakuanga na habari basi wakaweja kumfanya nini? Kumwacha kijana akiwa uhai. Makosa maskini pale basi kubetizama bio bio maskini pale kupada upande wa pili kule upstairs. Wolololololoe chunguja kagua sorora mabo walija kuelewa vizuri maskini pale kijana akaweja kuvuja dirisha na akagomisi. Walala wacha kufanya usoro pale kuja kuangalia jaribu fyatua maridhe, lakini kumbe una habari vipi? Kijana ndo huyo already pale basi amekulikuwa amegoga kichaka. Naamini usiamini, huyu huyu Xander ndiye mwenye aliweza kumfanyia training mwenzetu kule kwa ile shule ya mayatima.
Father asked you
Leo ni mimi na wewe. Safi safi. Unajua kubaki ama babagu aliweza kukuomba msamaha, uachane na familia yake muangamize mwenyewe, lakini kumbe wewe ulibaki kuwa mnyama.
It ought to be.
Right. Safi. Ni sawa tu hata ukiniua, jua ni kwamba kumbe wewe mwenyewe bado utaishi kuwa muuaji tu kama mimi.
dead.
Lakini kwa heri. Unasema kwa heri kitu gani? Morio Morio maskini, kumbe tata hapa una habari vipi? Aliweza kuonelea hapana. Kukuua kumbe sasa hiyo ni kazi rahisi sana. Na nataka uteseke kwa hiyo miaka umeishi kuwa nayo ndio uweje kuelewa vizuri. Mimi ni mwana Templar, we mwenyewe bado utaishi kuwa mwana Brotherhood. Na isitoshe, yes, uko na kesi zingine nyingi zaidi zenye zitakapoja kukufanya kube kabla hata uhukumiwe uishi pale basi romande. Mzee ujipe, yani ukuwe na adabu.
Your father
He wasn't weak. He welcomed you into his home, and you betrayed him. But I'd rather be weak than whatever it is you are.
Right, I would rather be weak, yani be weak kukuliko venye uko sasa hivi. Na wasana wakati wenyewe already kumbe walijaja already kweli kikosi cha wana FBI. Safi safi, mara moja. Make sure kwamba kumbe already kweli huyu kauzi sasa hivi washamtia baroni haraka iwezekanavyo.
spent a single day.
Guy, ni simu moja tu ndapiga alafu kumbe sasa nitoke kwa jera, lakini kidogo kidogo mwenye alikuja pale ni special agent Cooper. How nice to see you. Lakini jagiri alikuja kuonyeshwa ni kwamba kumbe tushaweja pale basi kukushika uridi kweli na makosa mengi mengi zaidi, na sisi kama wana FBI kumbe this time tunakuficha wewe kiasi ni kwamba kumbe lazima tuje kupata information, na ile information yenye tuko nayo buda manzi hapa already kumbe sasa hivi kweli lazima tutakuja kukuzungusha kote duniani kabla yani tukuzungushe already miaka yako kuishi hapa duniani itakuwa tayari ni kama imeisha. Right.
Government just wants to talk to you.
Nani anakuambia ati tunakushika tuweke tukupeleka kwa jela? Tunakushika already kumbe sasa hivi mahojiano yaanze mara hiyo hiyo papo hapo.
The indefinite detention of terrorism suspects.
Aha. Oi mwadhani. Kamuze.
To rush into anything without the facts.
Yes, sisi hatufugagi watu bila kuwa na ushahidi kamili. Na wewe ndio utakuja kutupatia ushahidi kamili wa kumake sure ni kwamba umebaba baba. Kupa mdogo wetu wa Simon uko wapi guy? Ufala. Yani kumbe kila siku waga na toroka toroka. Unacheka nini wewe? Toka cheka cheka ugonjwa hapa nini? Toa hii maiti hapa. Wororo. Lakini kumbe sasa kuja kumpata Simon Templar. He! Venye tu ulikuwa umeniambia hiyo nyang'ao ni kichwa gumu. Wacha kumbe sasa ni aje jamaa kumua kwa kichwa. Na already Simon mwenyewe amekufanya kaweja kumshika yule jagiri mwenye ulikuwaga na haja na yeye zaidi ya sana. Simon Templar. Rieta kaja kusikia mwanaume mwenyewe kumbe tativi wanga yuwafanya kazi kiume. Ndugu nakwambia kumbe na ndo huyo. Right. Alijaelewa vizuri ni kwamba liwe liwaro, lakini kumbe kwa sasa hivi ametimiza na akaja kutekeleza kibarua chenye kilichokuwa ni mbele yake Morio Morio. Right, my FBI now. Fastisha pale basi kumbe ni kuja kujipa shughuli. Wala shwari kabisa na amerudi kuonyesha ni The Saint ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Daddy.
One click.
DJ Smith.
DJ Eustace.
When me touch you, nothing up.
DJ Natty.
When me touch you, nothing up. When me touch you, nothing up.
DJ Smith.
DJ Santos.
DJ Smith.
Napenda Yesu.
DJ Natty in the mix, bringing to you the best of the best vibes.
DJ Eustace.
Napenda Yesu na hiyo hata si siri, amenitoa fire ni uko Misri. Walidhani nitarudi nyuma easily, lakini Yesu wewe umenisitiri. Injili wazi wazi tunahubiri, kwa vijiji hata na kwa masire. Upendo wangu na Yesu si wa siri.
DJ Eustace.
Mimi najua nitamwona one day.
DJ Natty, run it.
Meet up flow can make that girl belly dance. Ban any man. Make the flag a sang teni gun.
DJ Smith.
Mi wanga ni oriji, wengine ni waiganjo. So pea kalido, mi si jalido. Mida ita Mr. Nice perform kidalipo. Jukasi pesa na mi wetembea. Na hapo ndio mama mi wanipendea. Menamo la ba madalas, unaweza nitafala. Mnafanya ama rapper wate wase walingala ala. Mimi nina swaga bala, Nairobi mpaka Tala. Kama ni kiatu mimi ni kimba na weni akala. Niko na M-Pesa cooperative, niko na Equity. Pesa ni mingi nimevisha, so mimi na publicity. Paparazzi piga picha then tuzione BBC. Nashika mamita busy mejipa.
DJ Santos.
Baba yao ndani ya nyumba.
Wanna see you go down.
Yo, listen.
Wanna see you fall down. If you look upon Jesus, one fall down. Yeah.
DJ Natty.
People wanna see you go down. They don't wanna see you fly. Wanajifanya kupenda ndani ya
DJ Eustace.
Every devil plan me a man, and if it's evil me a shun. Every devil plan me a man, and if it's evil me a shun. Analeta mashida kama yupo simama wima. Analeta mashida, act like you Neo, yeah.
DJ Smith.
You're terrible.
Mississippi, Mississippi, putting it down. I'm the hottest.
DJ Natty.
Mississippi, putting it down.
DJ Eustace.
Mississippi, putting it down.
DJ Santos.
Mississippi, putting it down. I'm the hottest round. I told y'all mother, y'all can stop me now. Listen to me now. I'm lasting 20 rounds. And if you want me,
Tunavumilia, wanatuangalia, tunaendelea bila kuzingatia. Tunavumilia, wanatuangalia.
DJ Natty.
They call me Big L, Big Silly.